الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا حماة الإسلام والإيمان وحراس العقيدة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، فحيوا بأحسن منها أو ردوها كما أمركم الله في قوله تبارك وتعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allahu jalla jalalu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tumekutana hapa katika muhadhara huu ikiwa ni kukamilisha muhadhara ambao tumeuanzia katika siku ya jana, bali ni kukamilishia kuanzia kwenye kalima ambayo tumeifanya juzi siku ya Alhamis. Tulizungumzia namna gani mwanadamu anatakiwa kuchukua tahadhari kutokana na vitimbi vya Iblisi alayhi la'natullah, na tukafahamishana ya kwamba Iblisi alayhi la'natullah ana hatua za kumpoteza mwanadamu, na ndiyo maana Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlioamini msifuate hatua na nyenendo za shetani. Kisha jana tukaelezana ya kwamba kuna faida kubwa na fadhila kubwa ya Muislamu hususan mwanasunna kujipamba na tabia njema, na kuna madhara makubwa ya kujipamba au mtu kusifika na tabia mbaya. Sasa ukiunganisha maudhui hizo mbili, namna ya upotezaji wa shetani na kupambika Muislamu hususan mwanasunna kupambika na tabia njema, leo tunakamilishia kwa muhadhara unaosema baadhi ya sifa mbaya ambazo wamepambika nazo baadhi ya watu wa sunna, sifa mbaya ambazo wanasifika nazo baadhi ya watu wa sunna. Na mhadhara wetu wa leo utaongozwa na kauli ya Allah tabaraka wa taala inayopatikana katika suratu Fatir, takriban sura ya 35 kwenye aya nambari 8. Mwenyezi Mungu anasema, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana fa inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha' fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat inna Allaha alimun bima yasna'un. Hii aya ndiyo itakayokuwa inatuongoza katika mhadhara wetu wa leo. Isikilizeni vizuri kwa umakini. Mwenyezi Mungu anasema, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, hivi umemuona yule ambaye amepambiwa uovu wa matendo yake au matendo yake mabaya, tabia mbaya, yeye amepambiwa, faraahu hasana, yeye akawa anaiona ni nzuri. Kiuhakika isiyokuwa na mashaka, hii tabia mbaya inadhuru na madhara yake sio kwamba ni madhara yenye kujitegemea kwake yamebakia kwake, ni madhara ambayo ni mutaaddi, yanakiuka kwake kwenda kwa jamii, kwenda kwa wengine. Faraahu hasana, lakini kwa masikitiko yeye anaona zuri, Na kwa bahati mbaya anasibisha kwamba hii ndiyo manhaji ya sawasawa, hii ndiyo manhaji ya salafi, hii ndiyo manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Zuran waftira. Sasa Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala tadhhab fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Hakika Allah anamuacha kupotea amtakaye na anamuongoza amtakaye. Sasa wewe mtume wangu na wewe mfuasi wa mtume, fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, isiteketee nafsi yako juu yao watu hawa kwa kuwa na hasara na majuto, ukahuzunika sana. Ukishafanya wajibu wako wa kuwaambia na kuwakumbusha tabia mlionayo ni mbaya na shetani ndiyo amekupambieni tabia hiyo, ukishakulifanya hilo wajibu wako umekwisha. Usiache nafsi yako ikateketea kwa majuto, kwa sababu wao wanaangamia. Wache. Mwenyezi Mungu anamaliza kusema inna Allaha alimun bima yasnaun. Msifikiri kwamba Allah haoni. Allah anayaona yale ambayo wanayafanya. Sasa kwa kuunganisha muhadhara wa jana na kalima ya juzi, wanavyona nasema hivi, sikilizeni vizuri haya maneno ili mnasibishe mada hizi mbili. Vipi shetani anampotoa mwanadamu na nini madhara ya tabia mbaya? Angalia, wanasema wanavyoni katika al-Mukhtasar fi tafsir, inna man hassana lahu ash-shaytanu amalahu sayyi, hakika yule ambaye shetani amempambia tendo lake baya, tendo ni baya lakini shetani kalipamba kwake, fa'taqadahu huwa hasana, akaliitakidi lile tendo ndo zuri na ndiyo ibada na ndiyo manhaji ya sawa sawa kufuatwa, kumbe shetani ndo kampambia hivyo. Laisa kaman zayyana lahu Allahu alhaq, huyu sio sawa na yule ambaye Mwenyezi Mungu atampambia haki. Haki Mwenyezi Mungu akampambia akaiona kuwa ni nzuri, fa'taqadahu haqa, akaitakidi kwamba hii ni haki, hali ya kuwa ni haki kweli. Hawawezi kuwa sawa watu hawa. Mtu mwenye tabia mbaya chafu inachukiza akaiona kuwa ni nzuri, umlinganisha na yule ambaye mwenye tabia nzuri yenye kupendeza halafu akaiona kuwa ni nzuri. Hawawezi kuwa sawa watu hawa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala humwacha kupotea amtakaye na humuongoza amtakaye, la mukriha lahu, hakuna mwenye kumlazimisha Allah kwenye hilo. Anafanya kwa maamuzi yake, akiamua kuwaachia fulani na fulani, nendeni huko katokomeeni, hakuna mwenye kumlazimisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo anaambiwa Mtume swalla sallam asiiangamize nafsi yake kwa sababu ya huzni juu ya upotevu wa watu kama hawa. Allah tabaraka wa taala anaona yale wanayoyafanya. Aya hii ya 8 katika Suratu Fatir ndiyo itatuongozea kikao chetu hiki cha leo. Nataka tusikilizane vizuri. Kuna tabia mbaya ambayo tunasifika nayo sisi baadhi ya watu wa sunna. Ni tabia mbaya, tena mbaya sana, na katika vinywa vya wanavyuoni wenye tabia hizi wananuka vibaya, wanasemwa vibaya, lakini wao zayyana lahum shaitanu amalahum sayyi, shetani amewapambia tendo lao hilo baya, faraauhu hasana, wao wakaliona tendo hilo kuwa ni zuri mpaka leo, na lanasibishwa kuwa ndio tendo la sawa, na asiyekuwa hivyo haelewi manhaji ya sawa sawa, haelewi manhaji ya salafi kisawa sawa. Siku moja Al-Allamatu Al-Fauzani alipokuwa amemaliza kusomesha baadhi ya vitabu katika msikiti wake, ana halqa baada ya sala ya alfajiri. Alipomaliza kusomesha, kuna mwanafunzi akamwambia shekhe maneno haya yafuatayo. Tunaingia katika maudhu, twasoma maneno ya wanavyuoni. Kwa hivyo hapa pahala panahitaji umakini, kwa sababu hasemi fulani. Akisema fulani twaweza kasema fulani tu yawache. Twanukuu maneno ya wanavyuoni tuelewe vipi wanavyuoni wanazingatia tabia mbaya ambazo watu wanaziona kuwa ni nzuri, alafu zanasibishwa na manhaji ya Sunna wal Jamaa. Akaambiwa hivi, ahsana Allahu ilaikum nukhtimu bihadha sual. Shekhe, tunamaliza darsa yetu leo kwa suala hili lifuatalo. Hal min kalimatin mubarakatin, je, kuna neno lolote ambalo litakuwa na baraka ndani yake? Tuwajjihunaha Mutakalolielekeza liabnaikum wa ikhwanikum, kwa watoto wenu na ndugu zenu, min tulabi ilmi fi lummati lislamia jamaa, katika wanafunzi ambao wanapatikana kwenye umma wa Kiislamu kwa ujumla. Zisiwe nasaha za watu wanaoishi Makka au Madina peke yao, ni nasaha za wanafunzi ulimwengu mzima kwa ujumla. Wao wanasihi nini shekhe? Shekhe anasema kalima yangu nayo kunasihini, anasema nusikum bitaqwallah, kwanza takuhusieni katika kumcha Allah, enyi wanafunzi mnaotafuta ilmu, ili mfanikiwe na Allah akupeni ilmu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah, Allah atakupeni ilmu. Kwa hivyo nasiha ya kwanza ya shekhe ni watu wamche Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Walmuwasalati fi talabi alilm, lakini twakuhusieni vile vile kuendeleza katika kutafuta ilmu, musichoke, musikatishe kati na kati. Walhirs ala dhalik, na muwe na pupa na bidii juu ya jambo hilo, msivunjike moyo wala msiwe na uzembe. Walamali bima allamakumullah, na muwe mnafanyia kazi kile ambacho Allah atakufundisheni, sio mnajua halafu baadaye mnaachia hivi hivi. Jueni kisha fanyeni kazi. Wad'awati ila Allah azza wa jal, na mulinganie watu waje wamjue Allah tabaraka wa taala. Wa ta'limi nnasi ma ta'allamtum, na muwafundishe watu kile ambacho mumekijua nyinyi. Kisha akasema maneno haya, piga mstari mwekundu, anasema watarki tashahuni, na kuacha maugomvi, kuacha kugombana, alladhi alana baina talabati alilm, maugomvi ambayo hivi sasa yapo baina ya wanafunzi. Acheni maugomvi ambayo hivi sasa yapo baina ya wanafunzi wenye kutafuta ilmu. Atashahun wasibab, kugombana, kuchukiana na kutukanana. Watahrishi bainahum, na kuchonganisha baina yao. Hili tulizungumza, Sheikh anazungumza katika msikiti wake, wewe lilete katika mji wako unaoishi. Mambo haya yapo au hayapo? Ikiwa yapo, nani anayo? Kama umo wewe katika watu wenye kuyafanya haya, na saha za shehe achana nayo. Hizi ni tabia mbaya ambazo watu shetani amewapambia na wakazinasibisha katika manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Angalia wanaoviona wanazungumzaje tabia hizi. Watahrish bainahum, na kuchonganisha baina ya wanafunzi, wakachukiana wanafunzi wenyewe kwa wenyewe, baina talabati alilm, hatta farraqu al-umma, mpaka watu hawa wakaufarakanisha umma. Watu walikuwa wamekaa wametulizana, wanatenda sunna vizuri, wanasomeshana vizuri, wakiingia wao katika mji watu wamefarakana, watu wamefarakana. Sheikh anasema twakuhusieni muyawache haya. Hatta farraqu al-umma wa farraqu talabata al-ilmi, na wakawafarakanisha wanafunzi wenye kusoma elimu. Sasa ikawa wanafunzi wenyewe kwa wenyewe wanagombana, wanafunzi wenyewe kwa wenyewe wanachukiana, talibul ilmi anapishana talibul ilmi mwenzake, hawasalimiani. Ndio haya anayozungumza Sheikh rahima hafidhahullah ta'ala. Anasema wanavyosema watu hawa, utawasikia wanasema ihdharu min fulan, tahadharini na mtu fulani, la tajlisu ma'a fulan, musikae na mtu fulani, msisome na mtu fulani. Hivi sasa tumika lugha fulani ni hizbi, musisome kwake, fulani ni mubtadi, musikae naye, ila hali ya kuwa ni mtu wa sunna na watu wafahamu. Masufi wenyewe katika mji waelewa kwamba hapa kigogo aliyotusumbua miaka nenda miaka rudi ni fulani, ndio gogo la kiwahabi hili. Leo wamekuja wamechipuka baadhi ya watu fulani, wanawaambia watu haya maneno yote anasema Sheikh Fauzani, mimi natafsiri kuyatoa katika lugha ya Kiarabu kuyaleta katika lugha ya Kiswahili. Asema musikae na fulani, musimsikilize fulani, la taqrauna ala fulan, musisome kwa mtu fulani. Sheikh anasema hadha ma yajuzu, hili jambo halijuzu, hata kama watu watawapambia watu huu ndio usalafi, hii ndio manhaji ya Ahlus-Sunna, lazima ubague. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum.
Sheikh anasema hadha la yajuzu, jambo hili halijuzu wala halifai. Sheikh anatoa nasaha, anasema vipi tuamiliane na mtu Muislamu mwana sunna anapokosea? Anasema idha kana fulani indahu khata, mtu fulani akiwa amekosea, ana makosa, na bila shaka mwanadamu hamna mkamilifu, tunasihuhu, utanasihiana naye, bainaka wa bainahu, baina yako wewe na yeye. Kama una ujasiri na unamtakia kheri ndugu yako, nenda mfuate, mwambie una jambo fulani na jambo hili katika manhaji ya ahli sunna limekatazwa, nenda kumwambie. Lakini wewe hujaenda kumwambia, umeanza kurembea maneno. Hii ndiyo manhaji mbovu ambayo wanaovyuoni wanaikataza. Ndio anazungumza Fauzan hapa, anasema Fauzan, amma annaka tanshuru hadha baina nnasi, ama kuwa wewe walieneza hilo baina ya watu, fulani shekh fulani ana hivi, hizbi yule, lakini hujawahi kwenda kukaa naye ukamnasihi ndugu yako kwa mapenzi. Anasema ama kufanya hivyo, watuhadhir minhu, kisha wewe ukawa watahadharisha watu kwake yeye, na kutahadharisheni na fulani fulani hizbi, msiende kwake. Wa huwa alimun, na huyo ambaye wamtahadharisha ni msomi, ana wanafunzi anasomesha, au talib ilmin, au ni mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu, ukawa wawatahadharisha watu wasiende kwake, au rajul salih, au ni mtu mwema aliyeshikamana na dini, anayejitahidi kufuata sunna, lakini waambiwa yule fulani ana punje punje za uhizbi. Wallahi billahi tallah, katika miji yetu huko tutokako Unguja, imefikia wakati viongozi wa uovu huu, tabia mbaya hizi, imefikia wakati anasalimiwa na mwanafunzi, yani mwanafunzi anakuja analeta kesi, wallahi tumekwenda pahala fulani katika msikiti wa watu fulani, tumetoa salamu mara ya kwanza hatujaitikiwa, tutazamwa hivi hivi, labda ni mtu mpya anaonekana anajulikana, nani huyu? Salamu mara ya pili haijaitikiwa, salamu mara ya tatu ndo inakuja inaitikiwa. Kisha mwalimu ndo anainua sauti anasema, mimi nilifikiri hizbi wewe, sio hizbi wewe. Muislamu ndo kwanza kaingia anatoa salamu kwa ndugu zake Waislamu, watu wanakabiliana naye kwa muamala huo. Nilifikiri hizbi na kama hizbi fulani hivi. Umeelewa? Imefikia hivi. Wallahi billahi tallah, ana fi bait min buyutillah, haya yanatokea. Anasema Sheikh, fala yujibu hadha nashr, haiwajibiki kueneza makosa. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu. Sheikh anasema wale ambao wanapenda kueneza makosa ya walioamini, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watapata adhabu kali duniani na akhera. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun, na Allah peke yake ndiye mwenye kujua na nyinyi nyote hamjui. Alwajibu tanasuh, ndugu zangu, kinachowajibika ni kunasihiana baina almuslimin, baina Waislam, na hasatan sisi tuzungumza hili jambo baina ahlus sunna kwa ahlus sunna. Alwajib almawadda baina almuslimin, ni wajibu kupendana baina ya Waislamu, wala siyama talabat alilm, hasa hasa wanafunzi wenye kutafuta ilmu, la siyama maa alulama, hasa hasa wasomi wanaokaa mbele za watu. Ni wajibu waonyeshe picha ya mapenzi. Ikitokezea dosari baina yao, ionekane hasa mmoja anafanya bidii ya kumnasihi ndugu yake kwa mapenzi na huruma. Ihtiramu alulama, kuwaheshimu maulama. Sheikh anasema, sikiza vizuri, wa adam at-tawsiyati bi ba'dihim, isipatikane kuhusiana baadhi ya mashekhe wasomi kwa wasomi, watahdhiri min ba'dihim, na kutahadharishana kwa baadhi yao. Dhibiti maneno shekhe, isipatikane kikundi cha watu fulani wanawahusia wanafunzi wao. Mmoja hapo Mombasa asema ukimwona mtu anamsema vibaya shekh fulani, akamtaja shekhe yupo hapa Tanga, na shekh fulani mwingine akamtaja huko huko Mombasa. Ukimwona mtu tu anawasema vibaya hao, basi ujue huyo ni hizbi. Ukiwatizama hao waliotajwa kwamba ndio imekuwa ni katika alama za ahlu sunna, basi ni katika wanafunzi labda wamesogea mbele tu katika ilmu, hawajafikia sasa katika level kwamba wakipingwa wao ndio mtu si katika watu wa sunna. Ndio Sheikh anasema wa adam at-tawsiyati bi ba'dihim, isipatikane kwamba nyote nendeni kwa abu fulani peke yake, msende kwa abu mwingine. Kuna ndugu yetu mmoja kule Unguja akarudi juzi masomoni, basi salamu za kwanza alizopelekewa Anaambiwa kama unataka salama yako hapa ufanye da'wa kwa utulivu, nenda kajitambulishe pahala fulani. Akajitambulishe, jamani, na mie nimo ndo nimerudi kusoma, sasa nitaka kusomesha, nikubalini. Kama hujenda huko, zitaambatanishwa juu yako rududi juu ya rududi, watu wasende kusoma kwake mpaka aje asajiliwe hapa. Kisha wakiambiwa mmeanzisha chama hiki, ni chama, mpaka watu waje wajisajili. Sema hichi sio chama, hiki ni chama. Sheikh anasema watahdhir min ba'dihim, na kuwatahadharisha watu na baadhi ya maulama. Hadha, sikiza maneno ya Sheikh, hadha sababa ashrar kathira, jambo hili limesababisha shari nyingi. Mimi nazungumza na nyie, ni wenyeji wa mji huu, mtapima kiasi gani sasa hivi kuna shari katika mji wenu? Hadha sababa ashrar kathira, jambo hili msiende kwa fulani, nendeni kwa fulani, limesababisha shari kubwa. Wasababa tashahuna, angalia, limesababisha chuki na ugomvi. Watabaghudha, na watu kugombana. Wasababa fitna, na hili jambo limesababisha fitna. Lakini wenyewe wanaitakidi hii ndiyo manhaji ya salaf ya sawa sawa. Ndiyo aya ya Qur'ani inasema, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Hivi umewaona wale ambao wamepambiwa na shetani matendo yao mabaya, wao wanayaona kuwa ni mazuri. Mashekhe wanayozungumza haya yamesababisha fitna na shari, wao wanaona kwamba ndiyo manhaji sahihi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Fatajannabu hadhihi al-umur jazakumullahu khaira. Sheikh anasema jiepusheni na mambo haya, Allah atakulipeni kila la kheri. Msiwe hivi. Hii ni mienendo mipya ambayo haikuzoeleka katika manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Anasema wakunu kama arada Allah subhanahu, na kuweni kama alivyotaka Mola wenu. Allah ametaka vipi? Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wenu huu ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi Mola wenu ndio mniabudu peke yangu. Na katika baadhi ya aya, wa ana rabbukum fattaqun, na mimi ndiye Mola wenu muwe mnanicha, yani muwe wacha Mungu, muwe mnanicha mimi peke yangu. Kisha Allah akasema wala takunu kalladhina tafarraqu, wala msiwe kama wale ambao wamefarakana. Min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya kuwajia bayana, baada ya kwenda kusoma kurudi ndo mnaleta hivi. Haya yalitakiwa muyafanye kabla ya kwenda kusoma. Leo baada ya watu kwenda kusoma wakirudi ndo wanaanzisha mambo haya ya ugomvi, usiende kwa fulani, usiende na fulani, fulani hizbi fulani. Ukimtizama fulani maskini mtu wa sunna, hakuna binadamu mkamilifu, hamna mkamilifu. Mimi ninayezungumza hapa kwa ukali, ukija ukiambiwa mapungufu yangu unaweza ukasema da, kumbe jamaa kaoza. Ndio mimi binadamu, sijachongwa au si malaika mimi, lazima nitakosea. Lakini kosa langu haiwi ni sababu toa katika manhaj ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kosa langu la kuthibitishia wewe kwamba da, hakuna mkamilifu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Paka huyu ajifanya mkali hivi alafu anakosea kosa kama hili. Ndio mutlaqul kamali lillahi wahdah, ukamilifu peki yake wa moja kwa moja ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah anasema shekhe, kuweni kama alivyotaka Allah tabaraka wa ta'ala, msiwe kama wale ambao wamefarakana baada ya kuwajia bayana. Wa ulaika lahum adhabun adhim, hawa watu watakuwa na adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ihrisu ala taaluf. Shekhe anamaliza usia wake kwa kusema fanyeni bidii sana, fanyeni pupa sana la ataaluf, kuungana, kushikamana. Ihrisu ala tanasuh bainakum, fanyeni bidii, fanyeni pupa kunasihiana kwa mapenzi. Ihrisu ala taawun ala albirri wattaqwa. Fauzan anasema fanyeni bidii ya kusaidizana katika wema na uchamungu. Ihdharu, tahadharini ma yufarriq baina almuslimin, tahadharini na mambo yanayofarakanisha baina ya Waislamu. Watakaotuletea mambo ya kufarakana ahlu sunna wenyewe kwa wenyewe, lazima tuwakemee, kuwakemea vikali. Na hizi ndio zinaitwa manahij jadida allati udkhilat fi salafiyya, ni manhaj na mienendo mipya ambayo imeingizwa katika manhaj ya ahlu sunna wal jamaa. Mhadhara wetu huu utakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni hii, maelezo ya wanavyuoni kuhusiana na tabia hii mbaya walionayo. Kisha tutaikata sehemu ya kwanza, taanza kuzungumza sehemu ya pili, namna gani wanavyuoni walivyojiweka mbali na wale ambao ni wanavyuoni wakubwa walioleta mambo haya. Mashekhe zetu tutawataja na tutataja maneno haya watu wakayapatie wapi, Mashekhe zetu wakubwa wakubwa ulimwenguni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema sisi shekhe fulani hatuko pamoja naye katika jambo hilo. Wala usighurike wewe na abu abu nyingi, abu fulani kasema abu. Nimeshangaa kweli ukisikiliza kwenye mitandao, ukiangalia kwenye WhatsApp imesemwa msikiti fulani, masjidi fulani, ukifikiri utafikiri msikiti mkubwa, watu wana mambo makubwa. Jana nikawaambia baadhi ya ndugu zangu, nipelekeni huo masjidi fulani, nikamsalimia wewe Sheikh fulani, nikapelekwa bana kwenye cho. Wallahi ingelikuwa si nyumba ya Allah tungeita ni tundu la ndege. Kimsikiti kidogo kipo hapo, sitaki kupataja, hapo kipo kimsikiti kidogo hivi, ndo kina fujo, ndo kimekwenda kumfundisha Sheikh Nasor Bachu da'wa ya Ahlus Sunna wal Jamaa mwishoni wa uhai wake. Kimsikiti hicho kipo hapo. Na wauliza watu, ndo msikiti huu hamjakosea? Ndo huu, vitoto vincheza foliti mle. Oh, ndo huu, ndo huu. Hawa wanafarakanisha Waislamu. Ukiwatizama juhudi zao ziko nduchu nduchu, mahasidi. Basi Sheikh anasema hapana, hususan fi hadha zaman. Sikiliza Sheikh anasema hasa hasa katika zama zetu hizi, almuslimuna alana bihajatin ila ijtimaa, Waislamu hivi sasa wana haja kubwa ya kukutana kwa pamoja, hususan ahlus sunna wal jamaa, bihajatin ila qat'i nizai bainahum, wana haja kubwa ya kukata hii mizozo baina yao. Bihajatin ila taawun ala albirri wattaqwa, Waislamu hivi sasa wana haja ya kushikamana na kusaidizana katika wema na uchamungu. La tasirun, musiwe nyinyi aunan liladuwi, musiwe nyinyi ni msaada wa maadui. Ala tashtiti almuslimin, juu ya kuwafarakanisha Waislamu. Maadui wanakwenda mbio ili Waislamu wafarakane. Leo wamekuja watu na nembo ya sunna, wanawasaidia maadui kwa njia nyepesi ya kuwafarakanisha Ahlus Sunna wal Jamaa, bali kuwafarakanisha Waislamu kwa ujumla. Msiwe ni wasaidizi wao. Fauzani wanasema hivi, sio mimi. Watafriqi almuslimin, na kuwafarakanisha Waislamu. Idha hasalat alfurqa baina alulama wa talabati alilm, ikiwa itapatikana furqa, mizozo baina ya maulama na wanafunzi, man baqiya lilumma, ni nani ambaye atabakia kunusuru umma wa Kiislamu? Leo watu wamdondosha mtu mwenye juhudi kubwa, mtu ambaye yeye anaanza kuwalingania watu katika sunna, wao pengine ndo kwanza wadogo wadogo, au ndo kwanza masufi wanabia madufu, hawajaacha bado usufi. Na shekhe nilikutana naye siku hiyo, mudiri wetu wa Markaz Ansar Sunna, ni hadithi hii, ananiambia mimi nakwenda kuwalingania hawa sunna ni bia mawe bwana, wanampiga mawe sasa hivi wanamfanyia kejeli maskini, mdiru mdiru, hana kazi afanyayo. Leo ndugu yangu mmoja akaenda kunitembeza katika vituo vya hapa Tanga tu kuviangalia vya Markaz al-Ansar. Allah ajalie juhudi hiyo ni juhudi mubarak, wallahi ni juhudi kubwa inafanyika. Nauliza, ndo hii misikiti tunaambiwa ishafanya ukungu? Vituo unakuta alhamdulillah tulab ilmu wanasoma marakiz. Nimekwenda katika masjid moja inaitwa Masjid Abu Bakr Siddiq, markaz al-Imam Shafi'i, na katika marakiz mbalimbali za banat na hivi na hivi, alhamdulillah juhud nafi'a alhamdulillah. Hapo palipomfundisha Sheikh Nasor Bachu sunna, pana vitoto vya foliti ndani mle, wazunguka zunguka hivi, mara vitakojoa mle ndani, mara hivi. Haya mambo kinyume nyume, kisikiti kama hapa na hapo akifiki watu 10 wakiingia shabanana, lakini ukikisikia kwenye mitandao ya kijamii utafikiri watu wako msikiti wa Maka wazungumza mambo, wafarakanisha watu kweli kweli. Sikiza Sheikh anasemaje, nani atakayebakia kunusuru umma ikiwa walimu na wanafunzi wanaosoma dini katika marakiz ndo wanayafanya haya? Alawam ma alaihim shar, wallahi waislamu wa kawaida hawana shari. Asharru ala talabati alilm, shari inaanza kwa wenye kusoma, kwa sababu wao ndo washahifadhi vimutuni mutuni kidogo hivi, anajua kwenye kitabu fulani Imam Barbahari kasema hivi, huyu ndo analeta shari huyu. Atawaambia watu nyinyi nyote wajinga, wewe hujui Imam Barbahari kasema usikae na mtu wa bid'a wala usile naye. Ndio huyo hakai na baba yake wala mama yake wala nani yake wala nani yake. Nini tatizo? Usulu sunna tumesoma Imam Ahmad, tumeambiwa watu wa bid'a hivi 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 hivi. Asema Sheikh Fauzani, awam hawa maskini hawana shari. Shari tuipeleka sisi kwa awam ambao tayari twasifika na ilmu. Tabia mbaya ambazo shetani kazipamba bado sisi twaziona kuwa ni nzuri. Alladhina yuslihuna baina an-nas, alladhina yuallimuna an-nas, wale ambao wanatarajiwa kutengeneza baina ya watu, wale ambao wanawafundisha watu.
Ndiyo wanaoleta shari baina ya watu. Sheikh anaweza kusema uturuku hadhihi al-umur, acheni mambo haya. Haya maneno ya Sheikh Fauzani haya, acheni mambo haya. Wa hadhihi tashahunat, na ugomvi gomvi chokochoko hizi acheni, hazina faida. Wa hadhihi almuhatarat, majibizano, makombora, kukongo, acheni mambo haya. Wa hadhihi alkhasla dhamima, na mambo haya mabaya yenye kusema vibaya. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Sheikh anatoa aya anasema msisengenyane, wasisengenye baadhi yenu kuwasengenya wengine. Ayuhibbu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu, an yaakula lahma akhihi maita, kula nyama ya ndugu yake ambaye ni maiti. Fakarihtumuhu, lichukieni hilo. Tunasengenyana sana sana zaidi ya sana kwa sababu ya hili, na ndio maana wanavyuoni wakaandika vitabu vingi sana, tutataja baadhi yake huko mbele katika kunasihi watu kwenye hili. Jamaa, tunafanya ibada sana, tunasoma sana, lakini huenda Mwenyezi Mungu akaenda kutuadhibu kwa ndimi zetu. Tunasengenyana sana katika zama hizi, hususan haya yanafanyika katika marakiz za kielimu, wala sio nje. Tabia mbaya walizonazo baadhi ya watu wa sunna ambazo wenyewe wanaziona kuwa ni nzuri. Afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasana. Allah anasema umewaona wale ambao shetani kawapambia matendo yao mabaya, wao wenyewe wanayoona mazuri, umewaona, watizame. Anasema Sheikh Fauzani hafidhahullah, wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Mahallu shahid kwenye aya hizi, hammazin masha'in binamim. Usiwatii wale ambao kazi yao ni kubeza watu. Kazi yake ni kufanyeje? Kubeza watu. Watu washafanya juhudi, miji imenyanyuka kwa sababu yao, akija yeye anambeza. Na ukisikia huko kwenye mitandao ya kijamii utadhania kweli kama Mdiru hana kitu, Mdiru na genge lake, utafikiri kweli, kumbe ukija ukishuhudia uhakika, wallahi haiko hivyo. Hamaz mashaim binamim, usiwatii watu hawa mashaim binamim, wenye kutembea kuchukua umbea, maneno ya huku kupeleka huku, maneno ya huku kupeleka huku, hayana faida yote. Anasema shekhe, manna'in li khairi mu'tadi athim la tuti'u haula. Ingelikuwa haya maneno yangu mngeniambia wewe una jazba, wewe una hasira, wewe na haya maneno ya Sheikh Fauzani asemaje? La tuti'u haula, msiwatii hawa. Hajafa huyu Sheikh hai mpaka leo. Asemaje? La tuti'u haula, msiwatii hawa. Takunu aunan lishaitan, nyinyi mtakuwa ni msaada wa shetani, kwa sababu shetani kashawapambia wao na nyinyi mtamsaidia. Maneno ya shekhe haya halistahiki kubandikwa kwa maneno ya dhahabu katika mitaa yetu, kama ambavyo masufi siku za maulidi hubandika vibendera bendera vyao tele humo, basi na sisi tuko tubandike bandike pembeni. Shekhe anasema msiwatii hawa, mkiwatii hawa takunu auna lishaitan, mtakuwa ni msaada mkubwa kwa shetani ambaye yeye kashawapambia tendo lao hilo. Ala tafriqi al-umma, juu ya kufarakanisha umma wa Waislamu, wa ala idaati al-umma, na juu ya kupoteza umma wa Kiislamu. Msiwatii hawa. Mbele ya vinywa vya wanaovioni wanasema vibaya sana. Anasema man adraktum alayhi khalala, mtu yoyote mkimkuta ana dosari, anakosa, fanasihuhu, nendeni mkamnasihi. Idha thabata hadha, ikithibiti kwamba hilo ni kosa. Maana wakati mwingine mtu anatuhumiwa na si kosa kweli. Hapa hapa tuna watu washatuhumiwa wanafundisha watu ugaidi hapa. Nimeambiwa mimi, nimesikia watu wamesema Maahad al-Imam Shafi'i panafundishwa ugaidi. Shehe, neno ugaidi zito sana katika ulimwengu wa zama hizi. Kesi ya ugaidi haina dhamana, mnajua wenyewe. Yaani kesi moja nzito sana. Manake watawala wetu wakisikia kwamba fulani anafundisha watu ugaidi, manake wakae naye sasa wamtazame hivi. Sheikh anasema idha thabata hadha, kama itathibiti kweli ni kosa, nendeni mkamnasi. Wakati mwingine la si kweli. Tunafahamiana vizuri? Wakati mwingine hata si kweli. Anasema la tusaddiq ash-shai'at. Sheikh Fawzan anasema usiamini wewe uvumi tu unaoenezwa enezwa katika mitaa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atakapokujieni mtu fasik na habari yake, kwanza fanyeni bayana, baini, tafuteni ukweli.
Antusibu qauman bijahala, musije mkawafika watu mkawafanyia watu matendo ya kijinga. Wa ukisikia tu habari ushaamini, tulia, fanya utafiti kwanza, usije ukamfanyia mtu muamala wa kijinga. Allah anasema fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha baadaye mkaja mkawa mnajuta kwa mlioyafanya. Da, tuliamiliana naye hivi yule, tuliambiwa hizbi tukawa tumsalimii, tuliambiwa yule ni mtu wa bid'a tukamkata tukamtenga, kumbe baadaye unakuja kubainikiwa mambo hayakuwa vile. Utarudi vipi na uso wa aibu na uso wa fedheha kwa watu ambao ushawakata muda mrefu, huwasalimii muda mrefu, hali ya kuwa mambo hayatakiwi kuwa hivyo. Ndugu yangu Muislamu, Sheikh Fawzan anasema fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha akasema ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, enyi mlioamini mkiwa mnatembea katika njia ya Mwenyezi Mungu, uko mnakwenda uko jihad, fatabayanu, fanyeni bayana, msiue uwe tu. Fatabayanu wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina, wala msimwambie yule aliyekutoleeni salamu ukamwambia we si mu'min, wewe huna alama ya Uislamu. Tabtaghuna arada alhayati dunya fa inda Allahi maghanimu kathira. Allah akasema kadhalika kuntum min qabl. Na hii aya yawahusu baadhi ya watu wenye tabia hizi, kadhalika kuntum min qabl, mbona mmekuwa wasusuwavu hivi sasa kwa wenzenu? Kadhalika kuntum min qabl, nyinyi mlikuwa masufi vile vile. Kadhalika kuntum min qabl, nyinyi mlikuwa mnapiga madufu vile vile. Kadhalika kuntum min qabl, nyinyi si mlikuwa hamna elimu vile vile. Famanna Allahu alaikum, Allah akakuneemesheni. Fatabayanu, basi kuweni na bayana kwa watu, msiwe mna kata huyo kata huyo kata huyo, msiwe hivyo. Fatabayanu, Sheikh anasema bainisheni. Almuhim, anasema Sheikh, naam, fatabayanu. Allahu jalla wa ala hatha ala alijtimaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza ala ijtimai almuslimin, juu ya Waislamu kukusanyika kwa pamoja, wa ala wahdati kalimati almuslimin, na neno la Waislamu liwe moja, wa ala taawun, na juu ya kusaidizana, wa ala tanasuh, na juu ya kunasihiana. Kisha shekhe akazidi akayafunga maneno yake asije akafahamika vibaya kwamba eti mtu akikosea asikosolewe. Hapana, anasema ma naqulu utruku alkhata, hatusemi yawacheni makosa, mtu kakosea msimkosoe, hatusemi hivyo. La, islihu alkhata, yasuluhisheni, yatengenezeni makosa. Naqul aslihu alkhata, yatengenezeni makosa. Ma tatrukuna alkhata, musiyawache makosa, lakin tuslihunahu bituruqi shar'iyya, lakini muyatengeneze makosa kwa njia za kisheria, si kwa njia za mitaani mitaani, njia za kihunihuni. Wafaqa Allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda, Allah awafikishe kila mmoja katika anayopenda kuridhia. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Haya ni maneno ya Sheikh Al-Fauzan alipoambiwa atoe nasaha kuwanasihi wanafunzi wake au kuwanasihi wanafunzi wa ulimwengu mzima, akawaambia nasaha hizi. Hizi nasaha zatufahamisha nini? Zatufahamisha kuna baadhi ya watu katika ahlus sunnati wal jamaa au katika Waislamu kwa ujumla wanazo tabia hizi mbaya. Sheikh anasema hususan haya yanayotokezea na kupatikana katika zama hizi yapo. Watu wanasemaje? Msikae na fulani, msikae na fulani. Tena Sheikh anasema hii ni fitna, tunamuomba Allah tabaraka wa taala awakinge Waislamu na fitna hii. Fauzani huyo huyo kuna baadhi ya pahala aliulizwa, Sheikh, nahnu min Britania, watu wanampigia simu Sheikh anambia sisi tuko Britania, wanara fitnatan adhima qad intasharat, na tunaona hivi sasa kuna fitna kubwa. Nyinyi mnaweza mkaona haya mambo yapo hapa Tanga, na sisi tukaona yapo Zanzibar tu, na wa Mombasa wakaona yapo Mombasa tu. Watu wako Britania wanampigia simu Sheikh Fauzan, wanaambia tunaona fitna kubwa intasharat, imeenea. Wa asluha, na asili yake fitna hii almashaqqatu baina shaykhain, ni matatizo yaliyotokezea baina ya mashekhe wawili. Badaat bainahuma, matatizo haya yameanza baina ya mashekhe wawili, wamegombana. Wa nahnu nara hizbain min almuslimin, hizb ma'a shaykh wa hizb akhar ma'a shaykh. Tunaona sasa kuna makundi mawili yamegawika, kuna kundi moja liko na shekh fulani, kuna kundi moja liko na shekh fulani. Twaomba shekhe utusaidie, tufanyeje? Shekh anasema hadha laysa khassan fi London, hili sio kwamba liko London peke yake, sio Tanga peke yake, sio Zanzibar peke yake, Unguja na Pemba, wala sio Kenya peke yake.
Sheikh anasema hadha hatta indana ba'd, hili mpaka kwetu lipo. Nyie mwaona lipo Tanga tu? La, mpaka kwetu lipo, wapo watu wanasumbua. Anasema mas'alatul inshiqaqat, mas'ala ya kukatana, ya kupasuana, wal inqisamat, na kugawana, wa kullun yadhribu ala al-akhar, na kila mmoja anamchapa mwingine. Tutasikia tu leo ni raddi ya fulani kwa fulani, chapa anachapa. Sheikh Fauzan anasema maneno haya, ingelikuwa nasema mimi ungeniambia ah, jamaa ana chuki nao kweli kweli. Ah, so mimi nanukuu tu. Sheikh anasema hadhihi fitna, hadhihi fitna, hadhihi fitna, huu ni mtihani na hili ni balaa. Nasalu Allah an yahmiya almuslimina minha, tunamuomba Allah awahifadhi Waislamu na balaa hili. Hili ni fitna. Asema walwajibu ala talabati alilmi an yatanasahu, arudi kule kule, ni wajib kwa wanafunzi kunasihiana, wa an yatasalahu, wasuluhishane, wa an yatasafau fima bainahum, watengeneze yale mambo yaliyotokeza baina yao, wa an yataawanu ala albirri wattaqwa, na wasaidiane katika wema na uchamungu. Sikiza anasemaje, hadha min ash-shaytan, arudi kule, aturudisha kule kule, hadha min ash-shaytan, huu mwenendo ni mwenendo wa shetani. Aya ya Qur'ani inasema afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, umewaona wale ambao shetani kawapambia matendo yao mabaya, wao wanaona kuwa ni mazuri. Fauzan anasema ndo haya matendo ya shetani miongoni mwayo. Mimi nanukuu, tunayatoa kwenye Kiarabu na naleta kwenye Kiswahili. Anasema al-inshiqaq hadha, kukatana katana huku, wa min a'wani shaitan, ni katika usaidizi wa shetani. Wanaofanya haya sisi tuwazingatia kwa mujibu wa maneno ya Sheikh Fauzan, ni katika wasaidizi wanaomsaidia shetani kupasua safu za Ahlu Sunna wal Jamaa. Bas anasema duatu dhalal mundasin, walinganiaji wa upotevu, walinganiaji wachafuzi. Sikiza lugha anatumia hii, walinganiaji wa upotevu, hata kama wanafundisha mambo ya haki, lakini ukitulingania kwenye haya, usiende kwa huyu, usimsikilize, hali ya kuwa ni mtu wa sunna, usikae naye, usikae. Twakwambia ni mundesin, nyinyi ni wachafuzi. Yahrisuna ala shabab, yahridhuna ala shabab, wanawahimiza vijana wa Kiislamu ala hadhihi al-umur, juu ya mambo haya. Mimi nayazungumza haya, nyinyi mtayashuhudia, yapo katika miji yenu. Vijana wanahimizwa, Sheikh Fauzan anasema wanawahimiza vijana kwenye mambo haya, wayanshurunaha bainahum, na wanayaeneza kwa vijana, hatta yahsul ma hasala au ashad, mpaka yanatokezea yanayotokezea au zaidi ya hapo. Pengine nyie kwenu hapa Tanga hamjafikia makubwa, pengine anasema mpaka yanatokezea yanayotokezea au zaidi ya hapo. Alwajib ala talabati alilmi an yatanasau, ni wajibu wenu wanafunzi kunasihiana, wa an yataawanu, na kusaidiana, wa an yatasalahu idha hasala bainahum suu tafahum, na wasuluhishane pindi inapotokezea baina yao ufahamu mbaya, huyu kafahamu hivi na huyu kafahamu hivi, njoo tueleweshane. Na Sheikhul Albani anasema ikifikia wakati mtu wa sunna na mtu wa sunna wanaeleweshana juu ya jambo na kila mmoja akaendelea kubakia na dalili zake, basi ibakie kwamba haya ni masala tumekhtalafiana, mimi na wewe, usinilazimishe, usinilazimishe. Mimi nina hoja zangu katika hili na wewe una hoja zako katika hilo. Ridhika na hivi nilivyo navyo mimi. Mimi namcha Allah na wewe wamcha Allah, fattaqullaha mastata'tum. Kila mmoja amcha Mungu katika hili. Asema shekhe, ikitokezea suu tafahum. Sikizeni vizuri hapa, tuzungumza baadhi ya tabia mbaya walizonazo baadhi ya ahli sunna wal jamaa ambazo shetani kawapambia bila wao wenyewe kujijua. Tusiwe msaada wa shetani. Sheikh Ali Al-Halabi anasema, sikizeni vizuri, maelezo ni mengi, kati na kati ya maneno yake tuyakata. Asema wallahi innahu wallah nuqtatun sauda, hili tunaloliona hivi sasa linaloendelea katika ulimwengu, baadhi ya watu kuleta system mpya wakazinasibisha na manhaji ya salafi kwamba huu ndio usalafi wa sawa sawa. Asema wallahi nuqtatun sauda, wallahi hii ni nukta, ni doa jeusi fi tarikhi salafia, katika tarehe ya usalafi toka zama za as-salafu salih mpaka hapa tulipofika zama hizi za karibuni ndo limechipuka doa hili, na wengi hawafahamu hapa. Wakisikia ujadida ujadida wanafikiri kama manake ni kitu kime tanabuz, mwaita sio tanabuz, la.
Ujadida ni vipi? Ujadida ni ukato, ni neno la mkato. Kwa mfano nini? Taasisi. Hebu taja taasisi moja ambayo ina kirefu alafu taja na kifupi chake. Mfano labda Chama cha Mapinduzi, ukikikata wasemaje? CCM. Naelewa vizuri? Yaani kitu kama hivyo nakusudia, yani kuna kitu kiurefu alafu kuna na kifupi chake. Sasa huu ujadida, wanavyoni ukiwasikia wanazungumza, hawazungumzi kwamba ni watu fulani kikundi fulani hivi, la, wanazungumza kwa somo. Jamani, kuna almanahij aljadida, kuna mienendo mipya udkhilat fi salafia, imeingizwa katika manhaji ya salafi ahlus sunna wal jamaa. Mienendo hiyo tahadharini nayo. Kwa hivyo sisi twakata tunasema majadida, kana kwamba hawa ndo wale walioleta mambo mapya ambayo hayakuzoeleka katika zama hizo. Sheikh Ali Al-Halabi anasemaje? Nuqtatun sauda, nukta nyeusi fi tarikhi salafia, katika tarehe ya usalafi. Kisha akasema wallahi ma hasala fi da'wati salafia min tafriqin wa tashqiq, wallahi haya tunayoyaona yanayotokea katika da'wati salafia, katika kukatana na kuwagawa watu, aktharuhu min ikhwanina haula, anasema mingi yake yanatoka kwa ndugu zetu hawa. Anawakusudia hawa, nyie baadhi yake mnao hapa Tanga, hao wameenea ulimwengu mzima, yeye anawakusudia wa kwao huko, lakini hili ni tawi refu. Huku sisi tuna makapi makapi, wallahi sisi tuna makapi makapi yale ya mwisho mwisho, kama jivu vile, ndo jivu, makaa ya moto hasa yako ulimwenguni huko. Huko ndo utasikia mtu anasema hasa sisi hapa huna la kutuambia, Sheikh wetu Sheikh Rabi anajua ghaib, na mtu yoyote akimpinga Sheikh Rabi ametoka katika Uislamu. Wapo watu washatamka maneno kama haya, na hapa Tanga ashatamka maneno kama haya, makapi makapi yapo amefika huku. Kuna watu walisema hapa Sheikh Rabi maneno yake ni kama wahi, hapa hapa Tanga, hapa hapa Tanga makapi makapi amefika huku. Anasema shekhe, ukiona vurugu zimetokezea katika Ahlus Sunna wal Jamaa, katika manhaji ya salaf, yatokana na aktharu min ikhwanina haula, mingi yatokana na ndugu zetu hawa. Anasema ghafara Allahu lana wa lahum, Allah tusamehe sisi na wao, hawajui walifanyalo. Lam yastati' dhalika al-ahzab kulluha wala al-jamaat wala al-firaq, wallahi wanayoyafanya hawa hawajaweza kufanya vikundi vyote unavyovijua katika Uislamu, magenge yote unayojua katika Uislamu. Tizama nani ambaye kaleta mpasuko mkubwa katika baina ya vikundi isipokuwa hawa. Mpasuko wake ni mkubwa sana hawa, mpasuko wake ni mkubwa sana. Asema ad-da'watu salafiyatu qawiyatun binafsiha, da'wa salafia alhamdulillah ina nguvu kwa nafsi yake, yaani da'wa salafia haina dosari, manhaji ya ahlu sunna. Wallahi billahi tallah, hili twalitangaza ulimwenguni, walimwengu waelewe. Kila ambaye anachuki na manhaji ya sunna wal jamaa, kila ambaye anabeza kwa jina la Wahabi, anabeza kwa jina la hivi, kila ambaye anabeza kwa kubeza, twawaambia mutu bighaidhikum, kufeni chuki zenu. Lakini wallahi manhaji ahlu sunna haina dosari ndani yake, ni manhaji ya kitab na sunna kwa ufahamu wa salafu salih, hakuna dosari ndani yake. Dosari nitakuwa nayo mimi ninayezungumza, ninayejinasibisha na manhaji, lakini sio manhaji. Dosari atakuwa naye mlinganizi wa manhaji, lakini sio manhaji. Manhaji iko sawa, iko safi, wala watu wasibabaishwe. Sheikh anasema manhaji ina nguvu, wa ulamaiha wa duatiha, na maulama wake na walinganizi wake. Lakini haula, pigeni mstari haya maneno. Haya maneno atamka Sheikh Ali Al-Halabi, huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani, katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Al-Albani. Anasema hivi, lakini haula, lakini hawa, bismi salafia, kwa jina la usalafi, sisi ni masalafi. Sikiza maneno haya, huyu shekhe ni shekhe wa kisalafi anayezungumza maneno haya, kama vile Fauzani tulimuona asemaje, lakini haula, lakini hawa, bismi salafia, kwa kupitia jina la usalafi, khadhalu salafia, wameudhalilisha usalafi. Sasa hivi imekuwa hao wangombana wenyewe kwa wenyewe, hao hivi na hivi, yani imekuwa unadhalilika usalafi, inadhalilika sunna kwa kupitia wao. Anasema wafarraqu salafia, na wakawagawanya masalafi, wakawagawanya watu wa sunna. Wanasalullah an yahdiyana wa iyyakum wa iyyahum ila sawa'i sabil. Kisha shekhe akasema tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi pamoja na wao katika njia sawa sawa.
Nukta ya mwisho ambayo nataka kufungia sehemu ya kwanza ya muhadhara huu. Leo hapa hamna kuchoka, msichoke kabisa. Ndio kwanza bado kabisa kabisa, muelewa? Bado kabisa, yani sijasema kitu kabisa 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 kabisa, bado kabisa kabisa. Nimetoka Zanzibar nimekuja huku. Niombeni Allah nipe nguvu nisipate kigugumizi, manake mara napata kigugumizi kina katika kati na kati. Leteni maji mengine. Sasa msikilize Sheikh Fauzan anavyosema. Sikilizeni vizuri. Mimi nanukuu kauli za wanavyoni tu basi, wala sisengeza changu. Sikiliza Fauzan anasema, anaulizwa swali hivi. Hii ndio nukta ya mwisho nadhani tuamalizia hii sehemu ya kwanza, tuingie sehemu ya pili ya kutaja wanavyoni wetu wa kisalafi wanajiweka mbali na viongozi wakubwa. Si kwamba si masalafi, ni masalafi, lakini tunajiweka mbali na tabia hii, tunajiweka mbali na manhaji za kijadida zilizoingizwa katika usalafi. Basi hivyo tu. Lakini ndugu zetu twawapenda wallahi, kama kutakuwa kuna jambo la kheri kuwafikia Waislamu mbalimbali, twawataka liwafike wao kwanza, Ahlus Sunna wal Jamaa, kisha ndio liende kwa Waislamu wengine. Ndugu zetu twawapenda sana, watusaidie katika kueneza sunna. Sasa sikilizeni Fauzani huyu anaulizwa hivi, ni nini nasaha zenu kwa wanafunzi wenye kutafuta ilmu ambao, sikiza swali, inshaghalu fi tabdi'i, wamejishughulisha katika kubidiisha watu tu, fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa bid'a, watatabu'i zallati ulama, na wanajishughulisha katika kufuata makosa tu ya maulama. Barahiani na hivi, Barahiani ana taasisi inaitwa Ibn Sina, hapo hapo wamemkamata, hapo hapo wamemkamata. Ehe, Barahiani ana nini jingine? Barahiani ana hivi na hivi, wakamkamata wakamsokota, maskini mzee wetu Kigogo. Allah akipe afya na ampe umri mrefu na amwafikishe kutenda matendo mema katika umri huo. Kigogo kimeandika kijitabu kidogo kina kurasa 48, wote vichwa vinawauma, wanamuomba adondoke yule. Akidondoka Barahiani, Allah atatupa umri sisi, tunakuja, tunakuja baba, hivyo hivyo tunakuja vile vile alivyokuwa Barahiani, bado mvi tuna ndevu zibadilike rangi hapa, lakini Barahiani mdogo tupo, hakuna hapa kuachia hii, haiachiwi, tutakwenda nayo bega kwa bega. Mimi sisemi changu, mimi nitasoma maneno ya wanavyuoni tu basi. Yaani ukitaka kunipinga pinga hapa, خلاص wapinge hao. Fauzani anaulizwa, watu nasihi nini kwa watu wenye tabia hizi? Tabia zipi? Wanafuata makosa tu ya wanavyuoni. Waduati as-sunniyin as-salafiyin, angalia, wanapenda kufuatilia makosa ya watu wa sunna na masalafi. Wanshaghalu bidhalika an ilm, wakajishughulisha na jambo hilo wakaacha kutafuta ilmu. Wao wamekita hapo tu, Barahiani hivi, Barahiani hivi, kwenye mitandao Muhammad Bachu hivi fulani, yani wako hapo tu wao. Wahum yazumuna, hapa ndo nataka mpazingatie. Sikizeni Fauzani anajibu nini anapoulizwa hili swali. Asema na wao wanadai annahum yasiruna ala tariqati Salih al-Fauzani. Wakiambiwa wanasema sisi maulama wetu wakubwa ni miongoni maulama wetu ni Sheikh Saleh Fauzani. Sikiza Sheikh Fauzani anavyotetea usalafi, watakuletea kauli pale, Fauzani kasema manhaji usalafi hivi hivi hivi. Wewe unanywea hapa, da, kumbe usalafi Fauzani salafi kweli kweli. Fauzani si shekhe wetu. Sheikh anaambiwa hawa wajinasibisha huu uovu wao wanaofanya huu, wajinasibisha na wewe na wengine katika wanavyuoni wa ghairihi min ahli ilm. Sikiza jawabu lake Sheikh anasema kwa ufupi kabisa, short and clear, hadhihi fitnatun wa aliyadhu billah. Sheikh anasema huo ni mtihani, Allah tukinge nao. Mnaelewa? Huu ni mtihani, Allah tukinge nao. Upi huo? Kufarakanisha watu, kukata watu, kutenga watu, kufuatilia makosa ahlu sunna wal jamaa. Hawajawahi kuja hata mmoja, hata mmoja, hata mmoja. Mimi naanza kufanya da'wa mwaka 2013, ndio mwanzo naanza kusomesha 2013 mpaka leo, alhamdulillah, shakata miaka 6 7 hivyo. Sheikh wetu Barahiani miaka hiyo 90 huko, sisi twazaliwa wachanga, watu washabobea washabua mawe kwa sunna maskini zamani huko. Mpaka hivi leo nakwambia hakuna hata mtu mmoja, hata mtu mmoja aliyewahi kuja akanikabili akanambia akhi, unakosea kwenye jambo fulani. Hamna, hamna, hakuna. Sasa anasema hadhihi fitna wal iyadhu billah, hii ni fitna, Allah tabaraka wa taala atukinge nayo. Al-inshighal biuyubi nnas, kujishughulisha na dosari za watu, watanfiri min alulama, na kuwakimbiza watu wasiende kwa maulama.
Msimsikilize fulani. Wa min talabati alilm, na kuwakimbiza watu wasikae na wanafunzi wenzao, msishirikiane na wanafunzi wa mahali fulani. Wa min adduati ila Allah, na kuwakimbiza watu wasikae na wale walinganizi wa ahlu sunna wal jamaa. Hadhihi fitna, Sheikh anasema hii ni fitna, fala yajuzu alamalu biha, haifai kuifanyia kazi, haifai kufanya hivyo. Wala mutabaati man ya'malu biha, piga mstari, wala haifai wewe na mimi kuwafuata wanaofanya hivi. Haya maneno Sheikh Fauzani, sio mimi. Yani wewe ukiwa unajitenga nao majadida hawa, wallahi upo katika kufuata manhaj za maulama wetu. Fauzani anasema wala kujitenga wala haifai kuwafuata wale wenye kufanya hivyo, hatutowafuata abadan kwenye hilo. Anasema alwajibu tanasuh baina almuslimin, ad-dinu nasiha, ni wajib kunasihiana baina ya Waislamu kwa sababu dini ni nasaha. Alwajibu taawun ala albirri wattaqwa, ni wajib kusaidizana juu ya wema na uchamungu. Alwajib alamal bililm, ni wajibu watu wafanyie kazi ilmu zao. Amma an nanshghila bifulanin wa fulanin wa allan, ama kwanza kujishughulisha fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, nani kasema hivi, nao wote ni ahlu sunna kwa ahlu sunna. Wanunaffir, na tukawakimbiza watu wasikae na wanaovioni. Hadhihi ghiba, huu ni usengenyaji wala sio dini. Afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasana, Allah anasema mumewaona hawa waliopambiwa matendo yao mabaya, wao wanayaona mazuri. Fauzan anazingatia uovu huu kuwa ni usengenyaji. Hadhihi ghiba walghibatu kabiratun min kabairi dhunub, na usengenyaji ni katika madhambi makubwa makubwa. Wala tuslih shay'an, piga mstari, piga mstari. Fauzan anasema wallahi haya hayatengenezi chochote. Toka tumeanza na uchafu huu, pigeni tathmini, tumepiga hatua kiasi gani watu wa sunna toka yameanza haya. Lau ingelikuwa tuko pamoja tunanasihiana kwenye makosa, na mtu wa sunna bwana, asikwambie mtu bwana, ukimwambia kosa lake mtu wa sunna kwa adab na hishma, wallahi billahi tallahi, mtu wa sunna hafanyi inadi. Hakuna mtu wa sunna ambaye anafanya inadi. Watu wa sunna wote wanatafuta dalili iko wapi, washike, twende mbele. Mtu wa sunna akatai, anasema wala tuslih shay'an, haya mambo hayatengenezi chochote. Hadhihi tashattut, hadhihi tushattit wa tufsid, haya mambo yanapasua watu na yanafisidi. Faman ra'ayna alayhi khata'a, yoyote tukimuona ana makosa katika Uislamu au naqsa au ana upungufu, nunasihuhu, tunamnasihi, imma bilkitabati lahu, imma tutamwandikia maandishi, wa imma bilmushafahati lahu, au imma tukabiliane naye mazungumzo hivi mushafaha, mdomo kwa mdomo, wa imma annana najlisu, na imma tukae naye. Anasema wa amma annana najlis, ama kwamba sisi hatumnasihi wala hatumwandikii, lakini tunaweka vikao, wanaghtabuhu, na tunaanza kumsengenya. Hadha haramun, hili jambo wallahi ni haram. Walladhi yatarattabu alayhi tafriqu almuslimin, na kinachojitokeza kwenye mambo haya ni kuwagawanya ahlu sunna wal jamaa, wa tanfiri nnas an talabati alilm, na kuwakimbiza watu wasiende kutafuta ilmu. Watu watajizuia kwenda kusoma katika vituo fulani, pengine wangekwenda wangepata ilmu, lakini kwa sababu ya wao washawaambia msiende kule. Anasema haya ndiyo natija ya mambo haya. Anasema fala yajuzu hadha al-amal abada. Fauzan anasema halijuzu tendo hili milele, sio kwamba leo tu kesho linajuzu. Hamna hiyo katika Uislamu, katika manhaji ya salafi hamna, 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 haijuzu milele. Kisha akasema wa haulai kadhabu alaina, hawa watu hawa wametusingizia uongo sisi. Sikiza vizuri, pale alipoambiwa hawa watu wajinasibisha wapo katika mwenendo wako, wasema sisi masalafi na Sheikh Fauzani Sheikh wetu naye anapinga uhizbi, anapinga unini, anapinga unini. Sikiza Sheikh anasemaje? Asema kadhabu alaina, wallahi wametusingizia uongo, wa ala ghairina, na wamewasingizia uongo wingi katika mashekhe kwamba eti sisi tunaunga mkono ujadida huu. Wametusingizia uongo. Anasema yaquluna hadhihi tariqat fulan, Utawasikia majadida wanasema hii ni njia na manhaji ya Sheikh fulani, wanataja mashekhe. Na kwa sababu wengi katika sisi haturudi kwa mashekhe kusikiliza fatawa zao na kusoma vitabu vyao, au awamu nas wanaona ni kweli Sheikh Fauzan bwana, Sheikh Fauzan bwana sema hii ndiyo manhaji ya Sheikh fulani na Sheikh fulani anasema la. Fauzan anasema hapana, nahnu nuhadhiru min hadha, sisi tunatahadharisha jambo hili. Maulama wetu hawa wanasema sisi tunatahadharisha jambo hili fi muhadharatina, katika mihadhara yetu, wa fi kutubina, hata katika vitabu vyetu tukiandika twawatahadharisha watu na ili nuhadhir min hadhihi tariqa, wallahi sisi twawatahadharisha watu kutokana na njia hii. Hii ni sehemu yetu ya kwanza ya muhadhara wetu ambayo tulikuwa twazungumza tabia mbaya hizi ambazo wako nazo baadhi ya ahlus sunna wal jamaa, kisha wakazinasibisha tabia hizo kwamba zimo katika manhaji ahlus sunna wal jamaa. Sasa anasema Allah tabaraka wa taala, aya hii ndio tutegemea katika sehemu hii ya kwanza. Allah anasema afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, hivi umewaona au umemuona yule ambaye amepambiwa tendo lake baya, yeye mwenyewe akaliona kuwa tendo hilo ni zuri, hali ya kuwa tendo hilo ndugu zangu ni katika matendo mabaya. Haya, tunadhini kwanza uniende tu. Haya. Tuelewana vizuri? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili sasa tunaingia, kuweni makini. Tunataja baadhi, sio zote, sababu muda hautoshi. Nataka nichukue kama dakika 30 au 40 hapa kulieleza hili. Tunataja kauli za wanavyuoni wetu ambao wanasema tukiwaona watu wana tabia hizi katika ahlu sunna, wallahi hatuko pamoja nao, hatuko pamoja nao, hatuko pamoja nao. Mimi nitanukuu kauli za mashehe tu, kisha na mimi naegemea katika kauli hizo, ndio maana nikazinukuu. Sheikh Ali Al-Halabi rahimahullahu ta'ala, Allah mrehemu, anasema hivi: nahnu naqulu bimil'i afwahina, sisi tunasema kwa ujazo wa vinywa vyetu, yani kwa vinywa vipana. Kiswahili nasema hivyo, twasema kwa kinywa kipana. Tena ukitaka engeza black and white, live bila chenga, hapa hitaji tochi. Twasema hivi. Mimi namtaja shekhe mmoja hapa, nitamtaja shekhe mmoja ambaye huyu ndo sana nitanukuu kauli za wanavyuoni, kwa sababu yeye ni katika mashekhe ambao hivi sasa wameonekana wana mass kubwa ya kufuatwa na watu, na sio kwamba nataja hivi mukaona kwamba si shekhe huyu watu wanamdogosha, maanake imekuwa ni fimbo, twatukanwa sisi, tuambiwa mwatukana maulama, we shekhe mkubwa kama Sheikh Rabi wamsema hivyo wewe. Hata Sheikh Barahiani aliambiwa hivyo hivyo maskini. Hebu sikiza tunavyonukuu kutoka kwa wanavyuoni hapa, hatukanwi mtu hapa. Wanavyuoni wetu wanasema nini? Kuweni makini, kisha mtaona huyu shekhe anatukanwa au unaosemwa ni ukweli ambao uko wazi na kila mmoja akifungua kifua chake ataukubali. Sisi tumzungumza huyu shekhe mlioambiwa maneno yake kama wahi. Huyu shekhe huyu maneno yake kama wahi, yakosei. Sitaki kuanza kusoma maneno ya majadida ambao kismu hii ya madakhila wafuasi hao wa Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, sitaki kuyataja maelezo yao. Nikianza kutaja hapa tuweza kwenda mbio. Wako waliomfikisha shekhe wakamwona kama ni nguzo katika nguzo ya Uislamu. Ukimpinga Sheikh Rabi umetoka katika Uislamu. Aminini msiamini, vipo vitabu vimeandika hivyo. Wapo waliomfikisha Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali kwamba ni alimul ghaib wa ma tukhfi sudur. Sheikh anajua ghaibu na aliyofichikana katika vifua vya watu. Wapo waliomfikisha Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali wakafika kusema kulluhum uratun illa man satarahu Sheikh Rabi', watu wote wako uchi isipokuwa waliositiriwa na Sheikh Rabi. Unajua maana yake nini haya? Yaani akikukubali Sheikh Rabi wewe umestirika, lakini upanga ukikukuta ukikukata umeumia, wewe uchi tu. Twende pembeni, kaa pembeni, kaa pembeni. Kila asiyewafikiana naye kaa pembeni. Ndio maana ya maneno haya. Tuelewana vizuri? Ndio athari hii imekuja mpaka hapa Tanga, na nyinyi mkapatapata makumbo kidogo, mkaambiwa maneno ya Sheikh Rabi ni kama wahi. Unajua maana yake maneno haya? Aliyesema maneno haya kama anaitakidi maana yake ni kafir, kakufuru. Ukisema maneno ya mtu ni kama wahi, maana yake ni kama Qur'an na Sunna, kufru ya wazi.
Lakini kama haitakiri kakosea, ni binadamu, binadamu ipo kuteleza. Tayib, anasema Sheikh Rabi huyu, tunasema kwa kinywa kipana, Sheikh Rabi al-Madkhali rajulun min ahli al-ilm, sisi tunaitakidi huyu ni shekhe katika wanawavyuoni wakubwa, wa min ahli sunna, na ni katika ahli sunna. Wale wanaosema twamtukana, sikiza tunavyoitakidi hivi, ni katika ahli sunna, wa min alghayurina min sunna, na ni katika watu wenye uchungu na ghera kubwa na sunna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala nuzakihi ala Allah, wala hatumtakasi sisi mbele ya Allah. Sikiza maana Sheikh Ali Al-Halabi anasema, lakini Sheikh Rabi', lakini huyu Sheikh Rabi' huyu mundu sanawat yasira, kipindi cha miaka hii hapa kidogo hii iliyopita nyuma, janaha ila qadhiyati al-ghuluwi, amejiegemeza na kuelekea kwenye kadhia ya kupetuka mipaka. Nilikwambia ni jana, sababu kubwa yenye kusababisha maugomvi yote haya ni watu kupetuka mipaka, kutokukaa katika level zinazostahiki. Ali Al-Halabi anasema Sheikh Ar-Rabi' katika miaka hii iliyopita kapetuka mipaka fi babi al-jarhi wan-naqdi, katika mlango wa kujeruhi watu na katika mlango wa kukosoa watu, wa ta'ni bi ahli sunna, na kuwatusi na kuwatweza ahlu sunnati wal jamaa. Haya maneno yanatoka kwenye kinywa cha shekhe, yanamzungumza shekhe. Anasema naam, Sheikh al-Albani, shekhe wetu sisi Sheikh al-Albani, qala anhu qabla 20 sana, aliwahi kusema kabla ya miaka 20. Sheikh Albani aliwahi kusema kabla ya miaka 20 au 15 sana au miaka 15 iliyopita. Sheikh Albani aliwahi kusema huyu Sheikh Rabi' ndiye hamil liwa aljarh wa ta'dil, ndiye shekhe aliyebeba bendera jarh na ta'dil. Jarh na ta'dil maana yake ni kumjeruhi yule asiyefaa, kwamba huyu hafai, fulani hafai, fulani hafai. Na ta'dil maana yake ni kumtia nguvu na kumadilisha kwamba fulani anafaa, fulani anafaa, fulani anafaa. Sasa kuna kipindi Sheikh Al-Albani akasema hivyo, ndio hao mitano anaeleza, nyinyi mtumtukana Sheikh Rabi. Sheikh Al-Albani anasema huyu ndo aliobeba kazi hii, Allah kamtunuku kipaji hichi. Ali Al-Halabi anasema kweli Sheikh Albani aliyasema maneno haya, wa hadha wasfun fi dhalika alwaqti sahih, na sifa hii aliyopewa katika wakati ule miaka 20 iliyopita au miaka 15 iliyopita, kwa wakati ule ilikuwa ni sawa sawa, safi kabisa. Jamani, kuna leo na kesho. Kwa wakati huu unaweza ukamsifu mtu, da jamaa na nguvu kweli kweli, lakini baada ya miaka 20 kishazeeka, utamsifu vipi? Kisha kuwa kibovu maskini, kinatembelea gongo. Ah, si ndio yule yule uliosema ana nguvu huyu? Kwa hiyo ulikuwa muongo? Ah, si uongo, lakini kwa kipindi kile alikuwa na nguvu kweli kijana. Sasa hivi miaka ishapita, ishasonga, kishabadilika. Ndio hichi kinachozungumzwa hapa. Anasema kwa wakati ule ilikuwa kweli, lianna Sheikh Rabi' fi dhalika alwaqt, kwa sababu Sheikh wetu Sheikh Rabi' katika wakati huo kana yaruddu ala almubtadi'a, alikuwa kweli ni mkali akiwarudi masufi, watu wa bid'a. Kana yansuru sunna, alikuwa akinusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi tajrihi man yastahiqu tajriha, katika kuwajeruhi wale wanaostahiki kujeruhiwa. Watu wa bid'a wanastahiki kujeruhiwa, wala hatutoinua mdomo tukamgomba mtu tukamwambia wewe mbona unamsema hivi. Ukimtizama huyo anamsema ni Shia, tutakutia nguvu ndugu yetu Muislamu, ndugu yetu wa Sunna. Mwambie Shia kwamba unafanya ushia na ushia haufai. Mwambie sufi kwamba unafanya usufi na usufi haufai. Mwambie fulani anafanya fulani na fulani haifai. Ugomvi wetu uko hapa kwenye ahlu sunna kwa ahlu sunna, ndio ugomvi wetu uko hapa. Huyu hastahiki kuambiwa hivi, huyu hastahiki kukatwa. Anasema amma al-yawm lilasaf, ama hivi sasa katika zama zetu kwa masikitiko makubwa, Sheikh Rabi', huyu shekhe wetu Rabi' yammama liwaahu nahwa ahli sunna, kaielekeza bendera yake upande wa ahli sunna wal jamaa. Sasa sio watu wa bid'a tena, sasa ni watu wa sunna wenyewe. Fasara yat'an bihim, akawa sasa anawatusi na kuwasema vibaya, wayusiu niyata fihim, na anawadhania dhana mbaya, wala yaqbal rujuahum, wala hakubali taraju zao. Kama mtu kakosea akijirudi hakubali, Anamtuhumu pengine kwamba hiyo taraju ndani yake ina ghumudh, ina ubabaishaji ndani yake. Wala yataawal ma qad yukhtiuna bihi bil alfadh, wala hayachukulii na kuyafasiri yale maneno ambayo huenda watu wa sunna wakakosea, labda mtu akatamka neno akakosea, hachukulii kwamba hili labda kateleza katamka hivi lakini alikusudia hivi, moja kwa moja inaweza ikawa ni sababu ya kukata hiyo. Anasema fayubni alayhi qusuran wa alali, ndani yake hapo sasa inajengwa udhaifu wa mtu na dosari mbalimbali za mtu huyo wa sunna. Kisha anasema wasamahatu Abdul Muhsin al-Abbadi, kuna shekha anaitwa Abdul Muhsin al-Abbadi ambaye huyu ni shekh wetu, anasema sheikhuna wa ustadhuna, ni shekhe wetu na ustadhi wetu. Anasema hafidhahullah, wa huwa ustadhi Sheikh Rabi', na huyu ndio mwalimu wa huyo Sheikh Rabi'. Huyo Sheikh Rabi' tuliambiwa maneno yake ni kama wahi. Ana mwalimu wake alimsomesha anaitwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, yuko hai mpaka leo hajafa, yuko pale Makka anasomesha pale Masjid al-Haram. Anasema shekhe huyo mwalimu huyo, wa mudarrisuhu fil jami'ati al-islamiyya, naye amemsomesha katika chuo cha Madina University. Anasema shekhe huyo allafa risalataini, ameandika vitabu viwili, lisababaini, kwa sababu mbili tofauti, fi zamanaini mukhtalifaini, katika nyakati mbili tofauti. Kaandika vitabu viwili kwa sababu mbili tofauti zilimpelekea aandike vitabu viwili hivyo kwenye nyakati mbili tofauti. Zama zile aliandika kitabu kile, baadaye akaandika hivi. Anasema la aqulu raddan mubashiran ala Sheikh Rabi', mimi Sheikh Ali al-Halabi anasema sisemi kwamba ni raddi ya moja kwa moja kwamba anamradi Sheikh Rabi', hatusemi hivyo, lakini walakin raddan mubashiran ala manhajiyati Sheikh Rabi', lakini ni kurad mwenendo anaokwenda nayo Sheikh Rabi. Ukisikia ujadida, ujadida maana yake ni mienendo mipya ambayo imeingizwa katika manhaji ya salafi ambayo haikuwepo na haikuzoeleka katika zama zilizopita. Kwa hivyo manhaj ya Sheikh Rabi wa tariqati Sheikh Rabi na njia yake anayoitumia Abdul Muhsin mwalimu wake anamrudi na kumrekebisha katika njia hizo, allati qulna, njia ambazo sisi tumesema innahu janaha fiha ila hadha alghuluwi fi at-tajrih alladhi asharna ilayhi qabla qalil, njia ambayo tumesema bendera yake sasa Sheikh Rabi' ameiegemeza katika ghulu, kupetuka mipaka kwa ahlu sunna, katika kuwajeruhi na katika kuwasema vibaya, katika kupitia mlango huu tumekwisha kuzungumza kabla kidogo. Anasema wabitali الرسالة الأولى للشيخ عبد المحسن العبادي, risala ya kwanza aliyoandika Sheikh Abdul Muhsin al-Abbadi akaipa jina akaita Rifqan Ahla Sunna bi Ahli Sunna. Jamani, tuoneane huruma, kuwe na upole, ahlu sunna kwa ahlu sunna. Sheikh akatizama ile situation inavyoendelea, akaona hapa ahlu sunna kwa ahlu sunna washapoteza dira. Hata hapa kwetu sisi Tanga dira imepotea kubwa sana, ahlu sunna kwa ahlu sunna. Sasa imekuwa muda mwingi twatumia sasa hivi tena jadida. Muhadhara huu ulitakiwa hapa nikae kitako mimi kuchapa mashia, kuwazungumza mashia, kuzungumza masufi, kuzungumza Qur'aniyun, kuzungumza Ahmadiyya, kuzungumza watu vikundi vipotevu viko vingi. Leo nakaa nazungumza tabia mbaya walizonazo watu wa sunna wenzetu ambao tuitakidi wapo katika manhaji ya salafi. Hatari kubwa. Anasema Shehe kaandika kitabu kakipa jina Rifqan, kuwe na huruma, kuwe na upole, ahla sunna bi ahli sunna. Kisha anasema wanaqasha Sheikh Rabi' wa afkarahu, humo ndani yake akamnakish, akamjengea hoja Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na fikra zake alizonazo za kudondosha maulama wa ahli sunna na kuwakata maulama wa ahli sunna na kuwatahadharisha maulama wa ahli sunna moja kwa moja hawafai. Wabayana khata'ahu wa ghalatahu, na akabainisha ndani yake kitabu hicho kosa lake na dosari yake, fi hadha albab, katika mlango huu. Sheikh Ali al-Halabi anasema, na haya maneno nataka watu wayapige mstari, wale wanaosema anatukana Sheikh Rabi. Sikia Sheikh anasema, nahnu ma'a Sheikh Rabi' fi kulli al-abwab, Sisi tuko pamoja na Sheikh Rabi katika milango yote. Huyu ni shekhe katika mashekhe wa Ahlus Sunna, twamkubali katika nyanja zote. Nahnu ma'ahu fi aqidatihi, tuko pamoja naye katika aqida yake, ni aqida Ahlus Sunnati wal Jamaa. Nahnu ma'ahu fi ta'dhimihi lisunna, tuko pamoja naye katika kuitukuza na kuiheshimu kwake sunna. Nahnu ma'ahu fi alfiqhi watajrihi, tuko pamoja naye katika fikhi na katika mambo yote tuko pamoja naye. Walkitab wasalaf, na tuko pamoja naye katika kufuata Qur'an na tuko pamoja naye katika kufuata mwenendo wa salafi saleh. Lakini piga mstari, wale wanaosema anatukanwa waelewe hivi, shekhe twamsapoti katika yote, ni shekhe mkubwa katika watu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Dosari iko wapi? Dosari iko hapa. Lakin lasna ma'ahu fi hadha alghuluwi fi hadha yani fi bab aljarh wa tajrih. Anasema lakini sisi hatuko pamoja naye katika kupetuka mipaka huku, kuwakata watu wa sunna, kuwatoa watu wa sunna, kuwajeruhi watu wa sunna, kugombanisha baina ya watu wa sunna kwenye hili. Huu ndo ujadida wenyewe. Anasema Sheikh Ali Al-Halabi, kwenye yote tuko pamoja naye, lakini hatumkubali wala hatumsapoti kwenye hilo. Na ni haki ya kila ahlu sunna atakapowaona watu wanafanya hivyo awaambie hivyo, twakubaliana na wewe katika misimamo ya kisunna yote, lakini kwenye uvundo huu ambao shetani amekupambia kuwa ni mbaya, hatuko pamoja na wewe. Wanaoviona wametutangulia katika misimamo hii. Huyu ni Ali Al-Halabi anasema, warisalatu thania lisheikh Al-Abbad, na risala ya pili katika vile vitabu viwili alivyoviandika, ismuha, akakiita jina maratan ukhra rifqan ahla sunna bi ahli sunna. Anasema kwa mara nyingine tena. Kile kitabu cha mwanzo kakiita rifqan ahla sunna bi ahli sunna, kuwe na huruma, waoneane huruma ahli sunna kwa ahli sunna. Hiki chengine anasema narudia tena mara nyingine, kama mara ya kwanza hamjanielewa, narudia tena kwa mara nyingine, tuoneane huruma na upole ahlu sunna kwa ahlu sunna. Anasema fi munasabatin ukhra, na kitabu hiki kakiandika katika tukio jingine, fi zamanin akhar, katika muda mwingine, fi wad'in akhar, katika wad'i yani uhalisia na matukio mengine, fi jarhin akhar li ahli sunna, wakati mwingine ambapo imepatikana kujeruhiwa na kutiwa dosari ahlu sunna akharin min Sheikh Rabi'. Yani mara ya kwanza Sheikh Rabi' alifanya hilo jambo, Sheikh akamwandikia risala, e bwana, hivi sivyo mwenendo unaokwenda nao huu. Likatokea jambo jingine, Sheikh Rabi huyu huyu ambaye tumeambiwa maneno yake ni kama wahi, akafanya tena jambo kama hilo. Sheikh akaandika tena risala mara nyingine, nasema tena tuoneane huruma, kuwe na upole baina ya ahli sunna kwa ahli, sio hivi tunavyokwenda, hivi sivyo. Mara nyingine Sheikh Ali Al-Abdi anasema nasalullah ta'ala an yuwaffiqahu, tunamuomba Allah amwafikishe Sheikh Rabi' wa an yukrimahu, na amkirimu Sheikh Rabi', wa an yuzidahu, na amzidishie Sheikh Rabi' min fadlihi, katika fadhila zake, wa an yaruddahu ila jadati sawab, lakini tunamuomba pia amrudishe katika njia sawa sawa. Hapa alipokaa hivi sasa shetani ndipo anapompambia, lakini si pahala pa sawa, lakini mwenyewe anaitakidi kwamba ni maana ndio manhaji ya sawa sawa, na wasiokuwa hivyo wote ni mahizbi. Innahu sami'un mujib, hakika huyu ni sami'un mujib. Sasa kuna jambo nataka nilitanabahisha hapa. Uweze ukasikia maelezo haya kisha ukasikia kuna mtu asema hivi, hiyo risala iliyoandikwa hiyo rifqan ahli sunna bi ahli sunna ishajibiwa hiyo. Maana kuna sheikh mmoja anaitwa Ahmad an-Najmi, na Ahmad an-Najmi vile vile ni mwalimu wa Sheikh Rabi. Abdul Muhsin al-Abbadi ni mwalimu wa Sheikh Rabi, na Sheikh Ahmad an-Najmi ni mwalimu wa Sheikh Rabi vile vile. Mwalimu mmoja aandika risala kumkosoa mwanafunzi huyo huyo mmoja, na mwalimu mwingine wa Sheikh Rabi akaandika risala kumjibu huyu mwalimu mwingine kwamba hivyo unavyomwambia sivyo, yupo katika usawa. Tuelewana vizuri, hicho anachokifanya ni sawa. Yani hiyo kwamba kukata, kukosoa, kufanya hivi watu wa sunna, kufarakanisha watu. Sheikh Ahmad an-Najmi kwa jitihada yake anamuona Sheikh Rabi yuko sawa. Na usishangae ulimwenguni tumetofautiana fikra. Wapo watu wanamuona Sheikh Rabi yuko sawa katika hilo, lakini Muislam ambaye anazingatia dalili za kisheria na maqasidu sharia, makusudio ya sheria, hawezi kumuona yuko sawa abadan mpaka kiyama kitasimama.
Haiwezi kuwa sawa kufarakanisha watu na kuwaika watu katika usawa, ahlu sunna kwa ahlu sunna. Sasa ilipoandikwa risala hii, nasaha anapelekewa Abdul Muhsin Al-Abbadi kwa kitabu alichomwandikia Sheikh Rabi. Abdul Muhsin Al-Abbadi alikuja kukipata kitabu hichi baada ya kufa mwandishi wa hicho kitabu, huyu Sheikh Ahmad An-Najmi ambaye ni mwalimu pia wa Sheikh Ar-Rabi' ibn Hadi Madkhali. Alipokipata kile kirisala ambacho anakosolewa yeye kumkosoa Sheikh Rabi, akasema da, nasikitika kwamba nimeipata risala hii baada ya kufa aliandika. Maana yake ningeliipata mwenyewe yuko hai ingelikuwa vizuri zaidi. Ndio maana haya maneno, nasikitika kwamba nimeipata mwenyewe kashakufa. Kwa hivyo sitorefusha maneno sana kwa kumzungumza mtu ambaye kashafanyeje, kashakufa. Tuelewana vizuri? Akarekebisha baadhi ya vipengele ambavyo akahisi kwa jamii hivi sasa vahitajika kurekebishwa, akaviweka sawa, ambavyo shekhe katika risala ile huyo shekhe alikufa alikuwa akavitia dosari. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi akarekebisha. Na katika jambo alolirekebisha kwa sauti kabisa ni pale ambapo Sheikh Ahmad An-Najmi amesema risala hii ya rifqan ahla sunna bi ahli sunna, waoneane huruma watu wa sunna kwa watu wa sunna, haifai kugombana, kukatana, kufanya hivi. Imekuwa watu wa bid'a wanaitumia, yani imewafurahisha watu wa bid'a kwamba watu wa bid'a wamefurahi, unaona wanakatana wenyewe kwa wenyewe. Anasema sasa unaona natija, yani alitaka anyamaziwe Sheikh Rabi asiambiwe kitu ili tu watu wa bid'a wasifanyeje, wasiseme. Kwa ikiandikwa risala watu wa bid'a watasema. Maskini kasahau kwamba watu wa bid'a wameanza kusema kabla ya kuandikwa risala. Pale zilipoanza tu rududi, mtu wa sunna na mtu wa sunna wanavyojibizana, sasa waona jamaa sasa hawa. Tena kuna mmoja nimemsikia anasema, da, sasa hivi Mwenyezi Mungu kawapiga laana kweli kweli hawa. Yaani Mwenyezi Mungu kawalaani, wametusokota sana maulidi mausofi. Da, yani sasa hivi tumestarehe kwanza, wacha wamalizane kwanza kisha ndo tuletee maulidi ya fai. Haya, tumefika pahala hapa. Eti laana Mwenyezi Mungu katupiga. Yani alitaka anyamaziwe kwenye hilo. Kwa hivyo jitihada yake Sheikh Ahmad An-Najmi hatumtii dosari. Mwenye kujitahidi, Mtume anasema wapo katika hali ngapi? Katika hali mbili. Imma mwenye kujitahidi atapatia au mwenye kujitahidi atakosea. Kwa hivyo Sheikh Ahmad An-Najmi anapomuona Sheikh Rabi yuko sawa, tunasema akajitahidi. Kama kapatia Allah atamlipa ujira mara mbili, na kama kakosea Allah atamlipa ujira mara moja. Hatakosa ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunasema kwa kinywa kipana, kwa mujibu wa sheria yetu ilivyo, Sheikh Abdul Muhsin Abbadi yuko sawa. Sasa alipoyapata haya maneno akaambiwa kitabu chako kimewapa nguvu watu wa bid'a, wanakitumia sana. Sikiza maneno yake alivyosema. Asema, mwasemaje nyinyi watu wa bid'a? Asema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, alkitabu alladhi katabtu, alkitabu alladhi katabtu akhiran, kitabu hiki nilichokiandika hivi karibuni, wa huwa rifqan ahla sunna bi ahli sunna, na kitabu chenyewe ni hichi, waoneane huruma, kuwe na upole baina ya ahli sunna kwa ahli sunna. Nisikizeni vizuri, asema mwenyewe sasa. Asema la alaqata lilladhina dhakartahum au dhakartuhum fi madariki an-nadhari bihadha alkitab, hakuna mafungamano. Na wallahi kama sisi tutakwenda kuisoma hiyo risala ndogo tu, hicho kitabu Rifqan ahla sunna bi ahli sunna, mtu yoyote akikisoma huwezi kuona kuna ishara kwamba shekhe anawatia nguvu watu wa bid'a, eti watu wa bid'a wasirudiwe. Maanake hawa majadida wanasema kwa kupitia kitabu hichi Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi maana yake anasema watu wasifanye raddi. Mche Mola wako usinukuu vibaya. Shekhe kasema hizi rudud zinavyokwenda kwa mtu wa sunna juu ya mtu wa sunna, hivi mtindo huu, hivi ndo sivyo. Hakusema shekhe wasirekebishwe masufi, wasirekebishwe watu wa bid'a. Sikiza maneno yake mwenyewe, anasema kitabu hichi akiwahusu kabisa, fahadha alkitab alladhi huwa rifqan ahli sunna bi ahli sunna, kitabu hichi rifqan ahli sunna bi ahli sunna la yani alikhwan almuslimin. Anaanza kuwataja sasa, hakiwakusudii ikhwanul muslimin, wala yani almaftunina bi Sayyid Qutb, wala hakiwakusudii wale waliofitinika na Sayyid Qutb, wa ghairihi min alharakiyin, na watu wengine katika watu wa harakati mbalimbali. Asema mimi sijawakusudia wao, wala kwenye kitabu hakuna ishara. Mimi sijazungumza kwamba watu wasifanye raddi kwa watu wa bid'a, watu waliopinda, watu waovu. Anachokizungumza mimi, anapokosea mtu, sikiza anaposema, sikiza, asema hivi: wala yani aidan almaftunina bifiqhi alwaqi', wala hakiwakusudii wale ambao wamefitinika na fiqhu alwaqi'.
Kwamba dunia hivi sasa imebadilika, dunia inakwenda na maendeleo fulani. Asema mimi siwakusudii hao kabisa. Wanaili min alhukam, na watu ambao wanafanya juhudi sana za kuwapatiliza na kuwakosoa watawala. Wakadhalika atazhidi fil ulama, wala siwakusudii wale ambao wanafanya bidii kuwaepusha watu na maulama. La yani haula, mimi siwakusudii hao. Asema la min qaribin wala min ba'id, kitabu changu hakiwakusudii hao, si kwa ukaribu wala si kwa mbali. Wa innama yani, na kwa hakika kitabu changu mimi kinakusudia ahla sunna faqat. Kuna watu utawasikia wanasema mzozo huu si baina ahli sunna kwa ahli sunna, mzozo huu ni baina ahli sunna na mahizbi, mzozo huu ni baina ahli sunna na nyinyi watu wa bid'a. Mzozo Sheikh anasema mimi nakusudia mzozo baina ahli sunna kwa ahli sunna wenyewe kwa wenyewe. Anasema wa humu alladhina ala tariqati ahli sunna, ahli sunna ni wale ambao wanafuata mwenendo wa sunna. Hata hapa alhamdulillah, Shababul Ansar nimekuja nimewakuta katika hilo alhamdulillah. Na pahala penye sunna ukifika tu mazingira yake yanakuonyesha kwamba hapa pahala pana sunna. Dosari za kibinadamu haziwezi kukosekana, hakuna binadamu mkamilifu, lakini pahala penye sunna ukifika tu panakuonyesha kwamba hapa pana sunna, namna mabanati wanavyovaa, namna vijana wanavyosoma, maraki zilivyo, ukifika tu hapa pahala pana sunna. Sasa anasema mimi nakusudia hivi, anasema sikizeni vizuri, sikizeni vizuri, haisu yahsulu bainahum, kwa hali ambapo inapatikana baina ahli sunna al-ikhtilaf, tofauti, fayanshghil ba'dhum bi ba'dhin, sasa wanajishughulisha baadhi yao kwa wengine, tajrihan, kuwajeruhi watu. Asema sikilizeni ninachokikusudia mimi katika kitabu changu Rifqan ahli sunna bi ahli sunna, na kusudia pale inapotokezea dosari watu wakaanza kushughulishana, tajrihan, fulani kajeruhiwa, wa hajran, na kuhamana, kukatana, fulani msende kwake, wa dhamman, na kutukanana na kusemana vibaya, watatabuan lil akhta, na kuanza kufuatilia makosa ya watu. Watu wakaanza kuweka muhadhara, ana hivi ana hivi, katoa khutba huko kwetu Unguja huko. Yani kama mimi napita kwenye darasa zangu mathalan dakika 5 tu nimezungumza kitu katika mambo haya ya ujadida, siku ya pili au siku ya tatu utaona mabaskeli mapikipiki yanapita, kwa sababu msikiti wetu ulipo na msikiti huo ambao unafanyika hayo mambo kama mwendo wa dakika 2 labda kutoka hivi, kama hapo kwenye hicho kimsikiti hicho kidogo hapo hapo nyuma tu hapo. Sasa utakuta watu wataweka muhadhara kuanzia al-asr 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 wanakwenda mpaka salatul isha, kama hapo labda sisi pengine tutafika kwenye 3 kamili, pengine watu wanakwenda mpaka saa 4. Kuambiwa mtu mwenye usingizi akalale, kama hivyo wanasema. Haya, uliza wanafanya nini? Khutba zangu inaanza kwa khutba mwanzo mpaka mwisho. Sikia, sikia sema. Waanza kunakesha khutba zangu mimi. Yani muflisin muflisin muflisin, hawana la kufanya, hawana la kufanya. Lengo lao wandondoshe. Vichwa vinawauma hivi sasa. Zanzibar nzima hamna msemaji isipokuwa Allah amenipa taufiki mimi mmoja peke yangu. Wakifanikiwa wenyewe wanavyoona, tukimdondosha huyu hamna kitu tena hapa, hamna kitu tena. Lakini umesahau kwamba qul illahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Allah ndiye mwenye kumnyanyua amtakaye na Allah ndiye mwenye kumdondosha amtakaye. Huwezi kunidondosha mimi kwa maneno mawili matatu, abadan, huwezi kunidondosha. Sasa wakipita pale, kwa sababu ili waende msikitini mwao lazima wapite msikitini kwetu. Msikitini kwetu ni barabarani, ukunje uende hivi. Kisha wakikuta darsa wanakuta halaka imezunguka kama hivi, basi da sema sijui anaringia nyota babake tu ule, hana kitu, hana elimu, hana lolote, nyota tu ya babake aringia ringia. Haya, mtu wa sunna huyo anawatoa watu katika usalafi, ndio ana itikadi kama za kishirikina za kuringia nyota tena. Sisi masalafi tunaitakidi mtu ana nyota anafanya kazi, sisi hatuna mambo hayo, hakuna mambo ya nyota hapa. Kila kitu kimeumbwa kwa qadar. Tunaona vizuri, anayekuja juu kanyanyuliwa na Allah, anayekwenda chini, lakini anaringia nyota za babake, asikushughulishe. Tunamaliza kwa kusema Sheikh anasema hivi, mimi kitabu changu hakiwahusu ahlul bid'a, kinawahusu ahlus sunna. Pale inapotokezea baina yao ikhtilaf, wakaanza kujishughulisha wa baadhi yao kuwakata watu, kuwatenga watu, watahdhir, na kutahadharishana, fulani tahadharini naye, bisababi hadhihi al-akhta, Kwa sababu ya baadhi ya makosa tunayokosea sisi. Anasema wakadhalika idha hasala khilafun baina shaykhaini, lakini hivyo hivyo inapotokezea tofauti baina ya mashekhe wawili, yanqasimu ahlu sunnati ila qismain. Anasema kinachotuumiza unakuta ahlu sunna wanagawanyika mapande mawili. Mashekhe wamezozana, ahlu sunna wanagawanyika baina mapande mawili. Qismun yuayidu hadha, fungu la kwanza linamtia nguvu shekhe huyu, wa qismun yuayidu hadha, na fungu jingine linamtia nguvu shekhe huyu. Ambao hawa ni barahiania, hawa ni fulania, sitaki kutaja jina. Hawa ni barahiania, barahiani wangu, kwa hiyo namtaja, hamna tatizo. Hawa ni fulania, hawa ni watu wa fulani. Iko hivyo sasa hivi, yani kama vile Simba na Yanga, imekuwa hivyo sasa dini. Sasa anasema shekhe, wanagawanyika watu makundi mawili. Thumma yahsulu tahajur, kisha hapo watu wanaanza kuhamana, wataqatu, na kukatana baina ahli sunna. Asema mimi nakusudia baina ahli sunna fi kulli makanin, katika kila pahala, sio Saudi Arabia peke yake, hata Tanga ipo hiyo, fi kulli makani. Shekhe anasema natija lihadha alikhtilaf, hiyo ndiyo natija ya hii mizozo ambayo imejitokeza. Fa innaha min a'dhami almasaib, jamani ndugu zangu, wanasema haya ni katika misiba mikubwa, wa min a'dhami albala, na ni katika mabalaa makubwa. Haithu yatahajaru ahlu sunna, pale ambapo imekuwa hivi sasa wanahamana ahlu sunna, wayatakatauna bisababi khilafin baina shakhsin wa shakhs, na wanakatana ahlu sunna kwa sababu ya tofauti baina ya shekhe huyu na shekhe huyu. Hivi sasa hivi nikikwambieni nyinyi, kuna wanafunzi ulimwenguni washatahadharishwa wasisome kwa Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili, kwa Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili, kwa Dr. Al-Farkus na maulama wakubwa wakubwa ambao umma unarudi kwao. Yani sisi kana kwamba akili zetu zimetupungua hivi, tuache kusoma kwa maulama wanaonufaisha umma, tuelekee tukasome kwa maulama ambao kila siku kwao utasikia fulani hafai, kila siku kwao utasikia fulani hafai. Tumetahadharishwa sana. Na aminini msiamini, Dr. Suleiman Ar-Ruhaili anasomesha katika Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume sallam, na ananufaisha umma kweli kweli. Dr. Farkus ananufaisha umma. Ukiambiwa sababu ya kwamba hawa mashekhe haifai kusoma kwao, subhanallah, hawa wa kwetu hawawezi kutangaza kinaga ubaga hadharani kwamba hatusomi kwake, hatumkubali. Wallahi billahi tallahi, kuna watu washatwambia sisi wazi wazi, ukiwaambia kuhusu Ibn Uthaymeen anapinga hizi juhudi zenu, wanasema Ibn Uthaymeen hazingatiwi katika manhaj, kama ni mwepesi mwepesi katika manhaj ya salafi, maskini. Fauzan ni mwepesi mwepesi katika manhaj ya salafi. Alban ni mwepesi mwepesi katika, yani mashekhe ambao wanapinga ujadida huu na ile mienendo mibovu, wanasema wote ni wepesi wepesi, wa kuzingatiwa ni fulani bwana, maneno yake ni kama wahi. Imefikia hivyo sasa. Anasema Sheikh Rahim hafidhahullah, maneno yake ni marefu. Almuhimu anasema mimi kitabu changu si wakusudi hao. Namaliza mhadhara wangu kwa kauli ya mwisho ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad aliulizwa, Sheikh huyu ndo kaandika hiyo risala, huyo mwalimu wa Sheikh aliulizwa, Sheikh, tunakurekodi hapa sasa hivi, tunataka turushe ulimwenguni, ulimwengu mzima usikie. Usikie nini? Kuna watu huko mitaani wanasema wewe unamtukana Sheikh Rabi. Hivi ndivyo wanavyosema, aminini msiamini. Nikimaliza hapa kuzungumza pengine mtasikia, umeona tumekwambia namtukana Sheikh Rabi. Hawatoyasikia yote haya tunayonukuu kwamba wanavyuoni wetu wanasema Sheikh Rabi ni mwanachuoni mkubwa, tunamkubali, tuko pamoja naye, isipokuwa kwenye hili tu hapa, kwenye huu jadida hapa hatuko pamoja naye. Hawatoyasikia yote haya, watasema namtukana Sheikh. Sikizeni Sheikh Abdul Muhsin anasema hivi, anaambiwa takurekodi shekhe, watu wasema wewe wamtukana shekhe, vipi kweli hizi? Shekhe akasema maneno hivi, asema wallahi Sheikh Rabi ni katika mashekhe wakubwa, ni katika mashekhe ambao wanafanya bidii katika kulingania ilmu katika zama hizi, na ni watu ambao wanaandika vitabu vyenye faida kubwa, na ni watu ambao wanaufaidisha umma kwa kiasi kikubwa. Haya ni maneno ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi. Nasoma Kiswahili haraka haraka, lakini hapa kwenye maneno mekundu nitapita taratibu ili msikie. Asema Shekhe huyu amejishughulisha na kuandika, amejishughulisha na sunna, na juhudi yake ni kubwa sana. Sikiza vizuri. Na hivi ndivyo ambavyo nyinyi mwatakiwa kuitakidi. Msiitakidi kwamba jamaa maneno yake kama wahi, hala. Wallahi ni katika wanavyuoni wa Ahlus Sunna wakubwa. Na tukimsikia mtu yeyote katika si watu wa sunna au watu wa sunna anawasema vibaya wanavyuoni wetu hawa pasi na haki, wallahi tunaweza tukamwombea dua mbaya. Baadaye kumwisho nitakwambia ni Sheikh Al-Albani kaomba dua mbaya sana kwa watu watakaowasema vibaya wanavyuoni wetu hawa pasi na haki. Tunawakosoa kwenye jambo lao kisha tushikamana nao katika pale wanapopatia. Hivyo ndivyo alivyosema Sheikh Al-Albani, na hizi zote tunazozitaja kama Ali al-Halabi kasema hivyo hivyo. Msikize huyu anasemaje, Abdul Muhsin Abbad anasema lakin fil awinati al-akhira, katika zama hizi za mwisho, inshaghala Sheikh Rabi kajishughulisha bi umurin, na mambo ambayo makana lahu an yashtaghila biha, an yanshaghila biha, hakustahiki kushughulika na mambo hayo. Mtu msomi kama yeye, mtu anayependa sunna kama yeye, hakutakiwa kujishughulisha na mambo hayo. Haya maneno ya Sheikh. Wakana yambaghi lahu, na ilikuwa inampasa yeye an yanshaghila bima kana alayhi awwala, ajishughulishe na mambo aliyokuwa kajishughulisha nayo mwanzo. Mambo gani hayo? Katika kufanya juhudi, katika kuandika vitabu vyenye kutoa faida. Hii unaona wazi kwamba shekhe anamsapoti kwenye juhudi zake, lakini anampinga kwenye hile alilokuja nalo. Anasema katika zama hizi za mwisho, hasala minhu baadhi al-umur, yametokezea kwake baadhi ya mambo, la nuwafiquhu alaiha. Mwanafunzi piga mstari hapa. Mwalimu anamwambia mwanafunzi wake Sheikh Rabi, anasema kuna baadhi ya mambo anayo hivi sasa, sisi hatumuafiki kwenye mambo hayo. Si kwamba Sheikh anatukanwa, ana mambo, ana ujadida, ana mambo mapya katika manhaji ya salafi. Asema sisi hatumuafiki kwenye mambo hayo. Anasema na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe sisi na amwafikishe yeye katika kila kheri, na awawafikishe Waislamu wote katika kila kheri. Kisha anasema kuwajibu wale wanaosema sisi twamtukana Sheikh Rabi. Sheikh anasema hivi, wa ana la ata'anu fihi, mimi simtukani, wala uhadhiru minhu, wala siwatahadharishi watu kwamba wasisome kwa Sheikh Rabi. Wa aqulu, mimi ninasema innahu min alulamai almutamakkinin, Sheikh Rabi ni katika wanavyuoni waliokuwa madhubuti. Walau inshaghala bililmi, laiti kama atajishughulisha na elimu, wajiddin au wajadda fihi, na akafanya bidii katika kuwasomesha watu, la afada kathiran, angeliwanufaisha watu sana. Anasema shekhe, kabla muda zama chache zilizopita, Sheikh Rabi alikuwa na juhudi kubwa katika wakati kuliko huu wakati alionao hivi sasa. Sasa hivi amejishughulisha na marududi, anakosoa watu na watu wenyewe ni ahlus sunna kwa ahlus sunna, anawakata hawafai kusoma kwao. Anasema nyuma alikuwa na juhudi kubwa kabla ya hivi sasa. Fa ana a'tabiru Sheikh Rabi' min alulama, anasema mimi namzingatia ni katika maulama wakubwa, na mimi nakunasihini nyinyi nyote muondoke na msimamo huu, msije mkabeba fikra ya kwamba maneno yake wanasema kama wahi, sijui wanamtukuza kama hivi, mkaondoka na fikra mbovu. Tokeni na fikra ambazo maulama wetu wanatoka nazo. Wanasema twamzingatia ni katika maulama wakubwa ambao yutmaannu ilaihim, nafsi zinatulizana kwao, ukisoma kwao ilmu unapata ilmu ya sawasawa, wa faidatuhum kabira, na faida zao ni nyingi. Kisha akarudia kusema tena, lakini kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad, kila mmoja kauli yake yachukiwa na yaweza kuchukuliwa na yaweza kurudishwa. Walaisa ahad bimasum, na hakuna yoyote ambaye ni maasum. Kisha anasema wa nahnu, sisi hawa ni maulama wa kisalafi wako hai mpaka leo kwa taarifa yetu. Asema sisi nukhalifuhu fi ba'dhi al-umur, tunatofautiana naye katika baadhi ya mambo, allati hasalat li akhina, mambo ambayo yamepatikana kwa ndugu yetu Rabi' fi hadha zaman, katika zama hizi. Ukisikia zama hizi manake huko nyuma hayakuweko, yamejitokeza hivi sasa, na huo ndo ujadida. Ujadida manake ni mambo mapya yaliyojitokeza yakaingizwa katika manhaji ya Ahlus Sunna, ndio tunasema salafia jadida, Kiswahili usalafi mpya. Hivyo tu basi, usalafi mpya ambao huu haukuzoeleka hapo mwanzo, ndio maana mashehe wanaupinga. Ingelikuwa ni usalafi wa sawasawa angesema twafikiana naye, lakini asema twatofautiana naye, twampinga katika haya mambo ambayo twayaona anakuja nayo katika zama hizi.
Mimma hasala min alfitna. Sheikh anasema katika mambo yalitokezea katika fitna. Haya mambo ni fitna allati intasharat, fitna ambazo zimeenea, wa ammat, na zikakusanya watu wengi, wasara tulab alilmi yatahajarun, na wamekuwa hivi sasa wanafunzi wanakatana, bisababi ma jara bainahu wa baina ghairihi, kwa sababu ya mambo yanayopita baina ya Sheikh Rabi' na mashekhe wengine. Sasa hivi imekuwa watu huku, Sheikh wetu Sheikh Rabi' kamjeruhi mtu fulani, na hawa nao wanasema a, Sheikh wetu hajajeruhiwa, yupo sawa. Sasa imekuwa sasa hivi sijui kuna hajawira masalafi yao, sijui ndo kuna hawa mlionao nyinyi hapa Tanga wanaokusumbueni sana, hawa ni madakhila ambao ni wafuasi wa Sheikh Rabi' hawa, sijui kuna wengine sijui nani, sijui kuna wengine nani. Yote haya yanakuja kwa sababu shekhe mmoja tutasimama anamkata fulani, akimkata tu tayari linagawanyika kundi. Hawakubali watu kukatiwa mwalimu wao, wakati ilikuwa ni mambo ambayo yanaweza kuwekwa chini yakazungumzwa, zikanasihiwa nasaha kwenye vitabu, watu wakajirudi, yakaenda mambo sawa sawa. Anasema inqasama an-nasu ila qismain, wamegawanyika watu makundi mawili, wa ammatil fitna wa tammat, na fitna zimeenea na zimekithiri sana. Wa kana alaihi, na ni wajibu juu yake Sheikh Rabi' wa ala ghairihi, na ni wajibu kwa mashekhe wengine, an yatruku alistimrar fi hadha alladhi hasalat fihi alfitna. Sikiza nasaha za mashehe, ni wajibu juu yake na mashehe wengine wayaache mambo haya ambayo yanapelekea kutokeza fitna ndani yake, wa an yatruku ziyada wal istimrar fi dhalik, waache kuongeza na kuendelea katika mambo haya, na ajishughulishe kila mmoja katika ilmu yenye manufaa pasi na kuyaendeleza mambo ambayo haya yamesababisha furqa na ikapelekea ndani yake kupatikana atashatut. Ndugu zangu, pana kauli nyingi za wanavyuoni. Pana kauli ya Mustafa Al-Adawi, sitoisoma kwa sababu nitakuwa narudia maneno haya kwa haya. Maneno yote haya yanazungumza kwamba Sheikh Rabi ni mwanachuoni mkubwa, wanavyuoni wote wanamkubali, kama tulivyosoma maneno ya Ali Al-Halabi, kadhalika maneno ya mwalimu wake huyu Ad-Doktor Al-Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi ambaye huyu yuko hai mpaka sasa, Mustafa Al-Adawi kadhalika. Nataka nimalizie kwa ufupi hichi kisa nakupeni. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, mkisikiliza sana katika Silsilatul Huda wan Nur. Silsilatul Huda wan Nur ni kaseti zilizorekodiwa za Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, anaulizwa maswali, anajibu, anatoa fatawa, anaelimisha. Sasa ndani ya Silsilatul Huda wan Nur katika kanda tofauti tofauti, Sheikh Al-Albani amekuwa akikariri maneno kwamba Sheikh Rabi mwenendo wake anaokwenda nao ni mwenendo wa shida, ni mwenendo mkali sana katika kuwajeruhi Ahlus Sunna wal Jamaa. Amekuwa anakariri hivyo kila mara, anakariri hivyo. Sheikh Al-Albani huyu huyu ndiye aliyeomba dua, ewe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amvunje uti wa mgongo yoyote ambaye atatamka maneno ya kuwadondosha chini mashekhe wawili hawa, Sheikh Rabi' pamoja na Sheikh Muqbil. Sheikh Muqbil rahimahullah, Sheikh Rabi' hafidhahullah. Sheikh Albani kaomba dua hii, Mwenyezi Mungu amvunje uti wa mgongo asisimame. Na sisi tuitikia amin. Kila pahala wewe ukisikia dua hii itikia amin, kwa sababu hawa ni mashekhe wakubwa wa Ahlus Sunna, wana juhudi kubwa. Tatizo lao tunalieleza, hatuzidishi. Tatizo lao ni fulani, hatuzidishi zaidi ya hapo. Na sisi tuomba mtu yoyote atakayewasema mashekhe hawa kwa dhulman wa udwana, Mwenyezi Mungu amuondoshee nguvu za kiume. Semeni amin. Mpaka wasikia msikiti kipo hapo, hawasikii kipo hapo. Rudieni kwa nguvu, itikieni hii dua kwa mioyo yenu safi. Mtu yoyote atakayemsema vibaya Sheikh wetu Sheikh Rabi' pasi na haki, na Sheikh Muqbil na mashekh wote wa Ahlus Sunna wal Jamaa na mashekh wa Kisalafi, Allah amuondoshee nguvu za kiume. Semeni amin. Amin. Ndio. Na miongoni mwa mashekh zetu ni Sheikh Salim Barahiani. Allah aondoshee nguvu za kiume anamsema. Haya, tumaliza sasa. Ndio. Ima watubie au Allah awatie adabu, wajute kwa makosa wanayofanya. Wameharibu sana hawa. Wameharibu sana. Sheikh Al-Albani kaomba hii dua, Allah amvunje mtutu wa mgongo. Kwa sababu mashekhe wanafanya kazi kubwa ya sunna, alafu mtu anakuja pasi na haki anawasema la, zungumza kosa lao, usizidishe. Usizidishe. Sema tatizo ni hili kisha basi zuia hapo hapo. Tunaelewana vizuri? Sasa sikizeni maneno ya Sheikh Al-Albani. Sheikh Al-Albani akawa anakariri sana Sheikh Rabi, jamani mwenendo wake, Sheikh Rabi mwenendo wake sana. Ukisikiza sisi Huda Nur utagundua hiyo. Sasa siku moja kuna mwanafunzi akaja kwa Sheikh Al-Albani akasema hivi, anamwambia Sheikh Al-Albani, Nataka unionyeshe kwenye vitabu vya Sheikh Rabi huo ususuwavu, maana anamsifu kwa ususuwavu kwa shida. Uko wapi ususuwavu katika vitabu vya Sheikh Rabi pale anapowakosoa watu? Sheikh Al-Albani anamuuliza yule bwana, hivi wewe umesoma kweli vitabu vya Sheikh Rabi? Anambia mimi nimesoma. Anambia kama umesoma basi usingeniuliza hivi. Hili swali alitakiwa niulize yule ambaye hajasoma ili nimuonyeshe wewe ushasoma bila shaka ushaona. Anambia mimi sijaona bado. Wallahi ndipo mara ya mwanzo naisikiliza hii kanda nilikuwa natetemeka, maana nilikuwa nafikiri Sheikh Al-Albani atashindwa kutoa ushahidi kwenye vitabu. Lazima uogope useme Sheikh anaaibika, kwa sababu Sheikh akisomesha kama hivi mlivyo nyinyi hapa, zaidi ya watu 1000. Maona hivi mlivyo nyinyi hapa, ndani msikiti, nje, madirishani, kama hivi ndio Sheikh anasomesha. Wakati mwingine anasomesha katika kijumba chake, wakati hivyo. Sasa wewe Sheikh mbele za watu kama hapa, mtu aje anambie mimi toa ushahidi kwenye kitabu, alafu nishinde kutoa. Si unaona Sheikh anaaibika kiasi kama, ingawa mimi sio Sheikh, lakini nazungumza kwa Sheikh. Mimi binafsi nilikuwa natetemeka sana, subhanallah, Sheikh kama hajatoa ushahidi hapa leo, hey, kesi kubwa. Lakini inaonekana Sheikh Al-Albani alikuwa hataki lile jambo, anamkwepa, anampeleka huku, anamrudisha, ah bwana hivi, bwana hivi, yule bwana akang'ang'ania. Mwisho Sheikh Al-Albani akamwambia nipeni kitabu fulani cha Sheikh Rabi, kiko pale, akapewa. Akifungua Sheikh Al-Albani akamsomea ibara. Sheikh Rabi alikuwa akimrudi Sheikh Sayyid Qutb. Sheikh Sayyid Qutb, wanavyuoni wetu Ahlus Sunna wote takriban wanakubaliana si mtu msomi, lakini ni mtu adib, ni mtu ambaye alikuwa na maneno fulani ya hikma hikma hivi. Si msomi wa dini manake sheria katika maulama, lakini alikuwa na maneno yake ya hikma fulani fulani, na ana makosa mingi wameyataja wanaovyuoni wetu. Sasa Sheikh anasema kuna pahala Sheikh huyo Sayyid Qutb akatumia maneno akasema, jamii hivi sasa, jamii za Kiislamu ni jamii za kijahilia. Sasa Sheikh Rabi akafasiri, unaona hapa Sheikh Sayyid Qutb anawakufurisha Waislamu wote kwa kupitia ile ibara. Sema unaona, asema Waislamu wote majahilia, yani ni makafiri. Sheikh Al-Albani anamuuliza yule jamaa aliyekuwa anataka ushahidi, anamuuliza hivi ni sawa kufasiri neno jahilia kwa maana ya ukafiri? Lete ushahidi katika sheria yetu ya Kiislamu, mtu akisema wewe fulani una ujahilia wewe, maana yake wewe fulani kafiri. Lete ushahidi huo. Yule bwana akaanza kujigonga gonga meno sasa. Ah, unajua labda akakusudia, ngoja wewe umetaka nikuonyesha ushahidi kwamba ushekhe anapituka mipaka, hakai katika mpaka mmoja tu, anazidi. Anamwambia Mtume alimwambia kuna bwana mmoja, anta mruun fika jahilia, wewe ni mtu ambaye una ujahilia wewe. Anamuuliza, je, pale Mtume alimwambia wewe mtu una ukafiri? Yule jamaa anakataa. Sasa Sheikh Al-Albani akamwambia, huu ni mfano huu mmoja tunakuonyesha katika vitabu vya Sheikh Rabi, ukisoma utayakuta yakupwa na yakujaa. Akamwambia na kuhusia kasome vitabu vya Sheikh Rabi ghayatan wa usluba, usiende mbio mbio, soma kwa malengo na kwa uslubu wa kutaka kujua na kufanikiwa. Utakuta kuna mambo ndo ile ghuluu tunasema kupetuka mipaka, utaigundua. Kisha haya maneno ndo nataka sasa hivi muyazingatie. Haya maneno katamka Sheikh Al-Albani, Sheikh Al-Albani mwenyewe ambaye yeye ndo kaomba dua Mwenyezi Mungu amvunje uti wa mgongo mtu atakayetamka maneno ya kumdondosha Sheikh Rabi. Asema hivi biikhtisar, kwa ufupi, tusizungushane, kwa ufupi, nahnu ma'ahu ilma walasna ma'ahu usluba, sisi tuko pamoja na Sheikh Rabi kielimu, twamkubali doktor ana juhudi kubwa kielimu, walasna ma'ahu usluba, lakini wallahi hatuko pamoja naye katika uslub. Uslub manake ni mapito, mapito anayokwenda nayo hatuko pamoja nayo abadan. Sheikh Al-Albani huyu ni katika mashekhe ambao wanapinga mienendo ya kijadida. Ukisikiza Silsilatul Huda wa Nur utapata faida sana sana, zaidi ya sana. Kuna shekhe alinishika sikio akaniambia, na kuona mkali sana, una radi radi sana masufi na hivi na hivi. Sasa huu ukali wako, wakati mwingine na sisi huwa tunapituka mipaka, sio kwamba hatukosei, tunajibizana na masufi, lakini tunatumia maneno makali ambayo hatustahili kuyatumia katika dawa kama binadamu, kwa sababu masufi wanakera. Kwanza masufi, alafu wakaidi. Kwa huo wanakera. Wewe nishakwambia, makumbuka kuna jamaa wale tulikuwa tukibishana kuhusu haleluya, maana yake ni la ilaha illa Allah, sio la ilaha illa Allah. Yaani wewe ushakosea alafu unafanya ukaidi. Kwa mtu kama huyu anatia hasira, alafu hajui, alazimisha. Akanambia, shekhe, nakuona una spidi kubwa. Sasa nakunasihi, nenda kasikilize Silsilatul Huda wa Nur, Nilikuwa sina bidii yani ya kusikiliza, naweza nikasikiliza kipande nikaacha na, lakini kuanzia hapo akanitajia kanda namba 666 na 734 takriban. Kaniambia kazisikilize kwa makini hizi kanda nzima, utapata faida kubwa, utajua manhaji za maulama katika kukosoa watu na nini na nini na nini. Wallahi nikaenda nikasikiliza, nikabainikiwa na mengi. Hatutakiwi kutumia ususuwavu katika kuwakosoa hata masufi. Si watu wa bid'a hawa, hawa si watu waovu hawa. Tutumie maneno ambayo mwanafunzi wake akisikia ajue sasa kwamba da, shekhe wetu kakosolewa kwa upole na utaratibu. Siku ya pili akituona tutaka kuzungumza tena atake kutusikiliza. Sio tutumia neno ambalo akitusikia leo kwa ukali ule kumdhalilisha yule shekhe na kadha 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 kadha, kesho akiniona tu huyo sitaki hata kumsikia, wakati kumbe ningezungumza kitu kingempa faida. Twatakiwa kutumia maneno ya busara katika kuwakosoa hata masufi. Sikwambii mtu wa sunna kwa mtu wa sunna. Sheikh Al-Albani anasema tuko pamoja na Sheikh Rabi kielimu, ama kwenye uslubu wallahi hatuko pamoja naye. Hawa ndio maulama wetu, wanamsapoti Sheikh Rabi lakini wanampinga katika hizo tabia. Naona muda umekwenda sana leo. Nimefurahi kwamba nimefika angalau pale nilipokusudia, yani angalau nimefika pale nilipokusudia kufika, kubainisha mambo mawili. Jambo la kwanza, tabia mbaya ambazo watu shetani amewapambia wanaziona kuwa ni nzuri. Nimekusudia kulizungumza hili na nimetaja kauli za wanavyuoni, walillahi alhamd. Na jambo la pili nimekusudia kuzungumza, nimemtaja mwanachuoni mmoja tu kwa sababu huyu yuko hai na ana nguvu kubwa katika ulimwengu wa kisalafi hivi sasa, Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Ndio huyu ambaye tumetaja kauli za wanavyuoni ambaye wanasema Sheikh Ali al-Halabi, Abdul Muhsin al-Abbadi, kadhalika Mustafa al-Adawi. Mustafa al-Adawi sijasoma maneno yake kwa sababu ndo hayo kwa hayo. Sheikh Albani, wote hao wanasema Sheikh Rabi tumkubali, tuko pamoja naye kielimu, ni shekhe mwenye juhudi kubwa, lakini kwenye hili ambao ndio tuita sisi huu jadida huu, haya mambo mapya mapya, system hii, Albani anasema hiyo hatuko pamoja naye. Sasa utajiuliza wewe ni Albani yupi aliyesema Mwenyezi Mungu amvunje uti mgongo mwenye kumdondosha shekhe huyu, na ni Albani yupi ambaye anasema hatuko pamoja naye kwenye hili? Ukichunguza kwa umakini utagundua kwamba apingwe mtu kwenye lake analostahili kupingwa. Usivuke mpaka, usifanye ghuluu. Kwenye hili twampinga fulani, kakubali karudi katika usawa, alhamdulillah. Hajakubali, lakini msimamo wetu sisi uko pale pale kwamba kwenye hili twampinga na kwenye mazuri yake kubalini. Mbona nyi hamjataja hata zuri moja ya Sheikh Salim Barahiani? Basi mpaka leo mangapi wameyataja? Yaani kila ukisikiliza wao utafikiri huyo Barahiani muovu kuliko watu wote hapa Tanga, utafikiri hivyo. Ana hivi, ana hivi, kaiba milioni 200 sijui. Basi haya, tajeni basi angalau uzuri moja kwamba kapambana katetea sunna. Twajua yoyote uongo, sijui milioni 200, milioni ngapi. Mtu mwenye akili zake timamu anajua uongo. Husda, mahasidi, twajua uongo. Lakini basi zuri liko wapi? Kama ambavyo wamesema hivi wanaovioni, Sheikh Rabi ana zuri hili hili hili, mtu wa sunna anapambana na hivi, lakini twampinga kwenye huu mwenendo wake. Basi sema hivyo, Barahiani ana zuri, ana sunna, angalau watu wakijua wamjue kwamba angalau Sheikh ana juhudi, lakini ana taasisi kaita Ibn Sina, tuandamane basi tukaibadilishe jina. Haya basi hivyo basi pia angalau kama ndio hilo Ibn Sina baya, lakini hana zuri. Tunafahamiana vizuri? Hana zuri. Namtaja Sheikh Salim Barahiani kwa sababu nipo kwake hapa, nipo Ikulu kwake hapa, najua hamwezi kunipiga. Na ndio maana namtaja hivi kwa kifua kipana, lakini mwingine simtaji kwa sababu hapa hahusiki mtu mwingine. Tunafahamiana vizuri? Na nadhani mwenyewe ataridhika nikimtaja. Ingelikuwa najua kwamba hatoridhika nikimtaja nisingelimtaja. Ndio maana wengine wote sijamtaja mtu jina kwa sababu mujue tu, atakayefahamu nadhani mtafahamu, nyewe ndio wenyeji wa Tanga hapa. Twamzungumza mtu fulani ana tabia fulani, haina haja ya kumtaja mtu jina. Atakayesikia hizi rekodi huko asimjue hapa anakusudia nani. Muhimu apate faida tu kwamba kilichozungumzwa kitu fulani hakifai na kitu fulani kitafaa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.